Nasema asante sana wewe ambaye umekuwa nasi kwenye episode ya kwanza ya GPS hii ambayo tunaangalia mgogoro wa Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi naitwa Frederick Bundala, nipo na DJ Sma, Henry Mwinuka pamoja na Ali Masubi. Sasa kuna taarifa hii ambayo inasema Kanali Rugabisha Alex ni kamanda wa brigedi ya 12 ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, FARDC au FARDC, ameuawa katika mapigano dhidi ya jeshi la Rwanda na washirika wake wa harakati ya March 23 M23 katika eneo la Kalehe, Kivu Kusini. Jeshi la Kongo limetangaza kupitia taarifa yake ambayo ilitoa Jumamosi. Kwa mujibu wa msemaji wa FARDC, Meja Jenerali Ekenge Bomusa Efomi Sylvain, Kanali Rugabisha alianguka akiwa na silaha mkononi baada ya kuongoza mashambulizi ya kupambana na adui ambayo yaliwasukuma waasi wa M23 kutoka Nyabibwe hadi maeneo ya karibu na Minova. Tangazo hili linakuja wakati ambapo FARDC ilidhibiti tena kijiji cha Mukwidia katika eneo la Kalehe Ijumaa baada ya mapigano makali dhidi ya M23. Mji huo uliokuwa mikononi mwa waasi tangu Jumatano ulitekwa tena mnamo saa 7 mchana kwa saa za eneo hilo, alisema Jugis Sadik ambaye ni rais wa asasi za kiraia za eneo hilo, akikaririwa na media inaitwa Actualite.cd. Sanzi, Muganzo na Mukwija sasa viko chini dhidi ya udhibiti wa FARDC na mapigano yanaendelea kwenye vilima vya Ukana na Nyamigisha, vyanzo vingine vya eneo hilo viliripoti. Kwa mujibu wa taarifa za kijeshi zilizonukuliwa na Actualite.cd, mapigano yamesogea zaidi ya Nyabibwe ambako vikosi vya Kongo vinakabiliana na upinzani mkali kutoka kwa M23 na washirika wake. Wakati huo huo, katika Kivu Kaskazini, Meja Jenerali Kakule Somo Evariste alichukua rasmi madaraka kama gavana wa kijeshi siku ya Ijumaa mjini Beni, akisema kuna jukumu lake kuu ni kurejesha maeneo yaliyo chini ya udhibiti wa Rwanda. Sehemu ya jimbo letu pendwa inakaliwa na Rwanda. Hali hii inatufanya tuimarishe upinzani wetu na kuazimia kurejesha mamlaka ya serikali, akitangaza akiwataka wanajeshi wa FARDC na vijana wazalendo kuendelea na mapambano. Sasa tunaona kwamba sio kwamba M23 of course wanashikilia udhibiti wa Goma, lakini kumbe bado kuna baadhi ya vijiji ama maeneo yanachukuliwa pia na serikali na majeshi ya DRC Congo. Sma, tunaona tuliona mercenaries mamluki kutoka Romania, kutoka Ulaya ambao walishindwa vita hivyo kwa sababu walikuwa upande wa ya jeshi la serikali kupambana na M23.
Yes.
Tumeona vikosi vya MONUSCO, vikosi vya SADC ambapo Tanzania tumepoteza wawili na majeruhi wakiwa wanne. Tumeona South Africa wanajeshi zaidi ya 13 hapo wameuawa vile vile. Kwa hiyo unaona upande huu ambao wanapigana na M23 walikuwa wako vizuri, lakini kinachowashangaza na mimi kinachonishangaza watu wengi ni vipi M23 wameweza kuwa na nguvu hii ya kuweza kushinda muungano huu mkubwa kabisa. Na hapa sijawataja hawa wengine wa Hutu hawa ambao ni Democratic Forces for Liberation of Rwanda, wenyewe pia wanapigana na M23, lakini M23 wameibuka washindi. Wana nguvu kiasi gani hawa jamaa?
Mimi sishangai kwa sababu kwenye military strategy kuwa na vikundi vingi isolated, hata mkiwa mna namba kubwa mkapigana dhidi ya kundi dogo ambalo liko well organized, kuna asilimia kubwa ya lile kundi dogo ambalo liko well organized kushinda hivyo vikundi vingi ambavyo viko isolated. Na mfano mzuri unaweza ukaangalia kwenye Six Day War ya Israel Arab War, kuna majeshi zaidi ya nchi tano za Kiarabu zilijikusanya zipigane dhidi ya Israeli, lakini mwisho wa siku zikashindwa zote na baadhi ya maeneo yake yakachukuliwa na Israeli kwa sababu walikuwa kiidadi wako wengi, lakini hawako organized, hawajajipanga, wako very disoriented. Kwa hiyo matokeo yake wakashindwa. Kwa hiyo ukiangalia from a military perspective, hawana command and control sawa, hawana strategy sawa, hawana communication sawa, hawatumii silaha sawa, kwa sababu let's say umesema UNESCO ambayo ni Umoja wa Mataifa, si ndio?
MONUSCO.
Ehe, MONUSCO.
Zile haziko kwa sababu ya offensive, ziko kwa sababu ya kulinda amani. Kwa hiyo na uhakika hata armament yake, silaha wanazopewa ni kwa sababu ya jukumu walilopewa. Alafu jeshi let's say la Congo haliko very well trained, halina silaha nyingi sana na hivyo vikundi. Kwa hiyo unakuta ni watu ambao wako disoriented, lakini ukikuta jeshi moja ambalo liko well trained, well organized, ndio maana ukiangalia vita vya Ukraine na Urusi utaelewa, especially kwenye ile kauli aliyoisema nani Angela Merkel kwamba we were buying time, hatukuwa na lengo la kutekeleza Minsk Agreement, tulikuwa tuna buy time. Kwa hiyo wakawa very well trained, na ndio maana mwanzo kuna baadhi ya maeneo kama Kharkiv na nini, jeshi la Urusi lilizidiwa, ikabidi retreat, wakajifunza, wakakaa, wakajipanga. Same thing jeshi la Urusi walikuwa wako wengi zaidi, walikuwa na silaha nyingi zaidi walipoingia kwenye Chechen War 1 and 2, lakini wakala kichapo kwenye Chechen War 1, Chechen War 2 ikawa ngoma draw. Same thing jeshi la Urusi lilipoingia vita vya Georgia, 5 Day War, walikuwa na jeshi overwhelmingly kwa silaha, kwa idadi ya watu na infantry pamoja na tanks and everything, lakini walichokutana nacho ni tofauti. So na ndo baada ya pale Putin akabadilisha jeshi. So ukija huku is the same thing, haijalishi mko wengi kiasi gani, as long as mko well organized. Sasa M23 wamejiorganize, wana lengo lao, wanajua tunapambana na nani, terrain yetu ikoje na tunapambana naye kwa njia gani. Kwa hiyo ndo maana naweza nikasema wamepata gains. Is exactly the same thing ukiangalia, tumeongelea IDF jinsi walivyofuata mafanikio dhidi ya nchi karibia tano za Kiarabu na wengineo, lakini ukipindua huku IDF walivyokuja kupambana na Hezbollah kwenye 2006 walikula kichapo. Kwenye 2010 is exactly, exactly the same thing, na hata vita vya juzi hawajashinda IDF pamoja na superiority yao na vitu kama hivyo. So haijalishi kuwa na nguvu, kuwa na silaha na nini, that's one thing, na idadi kubwa ni one thing, lakini organization na strategy pamoja na coordination ina play a very big part. Hiyo ni upande mmoja from a military perspective. Sasa unakuja sasa, kuna puppet masters, watu ambao wako behind the scene. M23, Rwanda, MONUSCO, jeshi la Congo, hakuna kati yao ambao wana manufacture weapon, ambao wanatengeneza silaha, which means wote wanachukua kutoka supply yao inatoka katika nchi ambazo ndo wanaotengeneza. Na aliongelea Henry na nani akaongezea pia Ali kwamba Congo ni soko kubwa sana la silaha, kwa sababu nyinyi kadri mnavyopigana, si mnahitaji risasi, mnahitaji bunduki, mnahitaji RPG, mnahitaji mines na kila kitu. Kuna nchi ambazo zinakuuzieni, zinapata faida, zinauza hivyo vitu. So is exact unapokuja kwamba serikali ya Congo jeshi lake linahitaji hizo silaha. Je, ikiwa unaangalia upande wa pili wako supported by nani? Tushaongelea kwamba kutokana na statistics na kauli ya Kagame mwenyewe anakwambia madini yanapita kwangu yanaenda Tel Aviv. Ameitaja kabisa Tel Aviv, ameitaja Brussels ambazo ndo NATO iko kule, kataja Dubai na nchi zingine. Kwa hiyo ukiangalia kwamba zinapoenda nani mfaidika mkuu, utajua kwamba on the receiving end nani ambaye ana arms hivi vitu. Sasa jeshi la Congo lilikuwa na drone nne ambazo walinunua kutoka kwa Mchina ambazo ni H6, CH4 wakawa nazo tatu kati yao zimetunguliwa na M4. M4 wanapata wapi teknolojia ya anti-drones? Hawana access ya kununua hizo anti-drones. Jibu linakuja, wamepata hizo silaha kutoka kwa Rwanda. Na kwa nini nasema zimetoka Rwanda? Kwa sababu serikali ya Poland ilitangaza na iko on record, tuliwauzia rada pamoja na silaha maalum za kupambana na drones. Kwa hiyo M23 wakiwezeshwa, yani nadhani sio kuwezeshwa, pamoja na majeshi ya Rwanda yanapambana na majeshi let's say kama ya Demokrasia ya Kongo, unakuja kuona kwamba hawa wana superior weaponry kushinda hawa. Umeona kama nilivyokuelezea. Sasa Rwanda 2023-24 walipewa msaada wa kijeshi wa 20 million euro kutoka nchi za Ulaya. Kwa hiyo utajikuta kwamba unajua tunaongelea sasa hivi kwa vile huu mgogoro ndo spotlight iko pale. Unajua jeshi la Rwanda liko nchi gani wanaita Mozambique.
Yes.
Wako Mozambique, wanalinda interest za Ufaransa.
Msumbiji.
Makampuni ya kuchimba let's say kama Total na wengine wanalinda maslahi yao. Hivyo unajua kule Sahel kule ambapo tunasikia saa ingine kina Traore wanapambana na wahalifu sijui na magaidi nini, majeshi ya Rwanda mengine yako kule. Ndio maana mwanzo kabisa nikasema kwenye analysis yangu mgogoro una sehemu kuu tatu. Unataka hiyo ujue ulianza lini? Nikasema ulianza kwenye Berlin Conference. Unahusisha kina nani? Nikasema nahusisha, alafu sababu ni nini? Sababu ni malighafi. Alafu nani ambao ndo wanahusika? Nikasema ni viongozi wa Kiafrika ambao ni wasaliti na wenye tamaa. Kwa hiyo kuna viongozi ambao wanatumika ndo kama kwa hiyo usishangae kwamba leo hii Rwanda imeweza kupata hizo gains ni kwa sababu imewezeshwa. Kwa East Africa hakuna nchi ambayo ina air defense system bora kama Rwanda. Wameinunua kutoka kwa Mchina ambayo ni variant ya S-300, one of the best air defense system. Sisi tunazo ambazo ni ndogo kidogo pamoja na manpads ambazo za hapa, lakini wao wanazo. Na juzi baada ya tifutifu na kupishana maneno kati yake na South Africa, kama mlifuatilia kwenye taarifa, wali activate air defense system yao kwa sababu ina range ya almost 200 kilometers. Unaona 200 kilometers nadhani hapa na Morogoro takriban. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ndio maana nikasema angalia ilivyotokea hii, watu walirudi kwa mamasta zao nani? Ruto alimpigia simu nani? Kagame aliwasiliana na nani? Kwa hiyo unakuja kujua. Na ukiangalia kwamba mwisho wa siku mfaidika mkuu wa haya madini ambayo yanatoka T3 ni nani? Google, Tunda,
Apple.
makampuni ambayo yale ambayo ndo wanatengeneza magari na mabetri ndo wafaidiki wakuu. Kwa hiyo mwisho wa siku is like a barter trade. Sisi tunakuwezesha na wewe. Kwa hiyo sishangai kuona ila will it last? Hiyo ni swala lingine kwamba tumeona kwamba, na hili swala nitaacha Henry aliongelee kwa sababu yeye ndo actually ali-introduce vizuri kwamba kuna SADC wamesema nchi zote ambao member wa SADC wapeleke wakuu wao wa majeshi pale. Umeona eh?
Okay.
Yes. Kwa hiyo na nchi zetu zingine, of course Tanzania mimi naiheshimu sana, na najua kwamba ukiuliza hata Wakongo watakwambia kwamba Watanzania walivyoingia katika vita vile waliorudisha mpaka mpakani kwao. Kwa hiyo and actually katika vitu ambavyo natamani, japokuwa najua madhara yake na hatarishi yake, kama nitapata coverage majeshi yetu ataenda kule, niende as a press na nini nikafanya coverage, mimi niko tayari. Yeah. So kwa ufupi sishangai kwamba hivyo vikosi vyote ulivyovitaja kuonekana kwamba nani ana
Tutakuombea hiyo. Yeah. Yuko organized.
yuko, yani kwamba kashinda au kachukua maeneo mengi makubwa, ila hii ndo phase 1.
Yeah.
Kwa hiyo ngoja tuone sasa SADC watapeleka majeshi, je, nchi zingine itapeleka na majeshi? Nakumbuka, unakumbuka Sheledi alienda akaongea na Putin kipindi fulani hivi, Tshisekedi.
Shekedi.
Nadhani ukija kwenye geopolitics ni moja ya vitu ambavyo vimepelekea hii kwamba nchi za magharibi hazijafurahishwa yeye kwenda kwa Putin badala ya kwenda kwake, kama vile Lumumba alienda Soviet badala ya kwenda kwao.
Swali kwako kabla sijaenda kwa Henry. Rwanda iko nyuma ya M23 ndio ambayo inamback, inamsaidia masilaha na vitu kama hivyo.
Yes. Yes.
Tunaweza tukaita hii pia ni vita vya mawakala, wanasema proxy war.
Yeah, proxy war, of course, 100%. Yeah, and this is another, kwa sababu mwisho wa siku kuna mapuppet master. Rwanda naye ana mamasta wake ambao pia ndo anamwezesha afanye hivi vitu. Na baadaye nitakuja kuongelea nchi ambazo Afrika ukizikamata hizo, ukizidhibiti, umecontrol Afrika nzima, nitakuja kuongelea hapo. Kwa hiyo Nani Kagame, kama nilivyoongelea, statistics zinaonyesha kwamba 2023 to 2024 amepewa almost 20 million euros ya misaada ya kijeshi. Umeona eh? Ana silaha za kisasa ambazo kanunua kutoka Poland. Poland is a member of NATO. Umeona eh? Na kataja kwamba hizi silaha hizi haya madini yanatoka, kataja Dubai, kataja Brussels ambazo ndo NATO alipo, kataja na Tel Aviv. Kwa hiyo ukijoin dots unajua kwamba huku nyuma behind the scene kuna kina nani ambao wanaendelea.
Wana call the shots.
Hapo kwenye hiyo issue ulio, I mean kwenye hiyo swala ambayo umeli raise la proxy, nilitaka tu kuongezea kidogo kwamba haya madini kwa sababu Rwanda amekopa anapata access ya kuaccess masoko makubwa, na ukiongelea soko kubwa la dhahabu kwanza utaanzia Brussels kama alivyosema ndugu yangu Sma.
Yeah, proxy. Yeah.
Unajua Uswizi wana demand kubwa sana ya dhahabu kwa sababu Uswizi ni nchi ya kiuchumi duniani, na nchi yote ya kiuchumi duniani mbali na fedha, tunasema amana ya kwanza ya kuhifadhi ni dhahabu. Ukiwa na dhahabu wewe una uhakika kwamba ulichokihifadhi hakitoshuka thamani hata siku moja, kitaendelea kupanda miaka yote. Lakini ukitoka Uswizi kuna UAE. UAE wana, I mean, Emirate yuko wapi, wanakuwa wana demand kubwa sana ya dhahabu, na kwa sasa hivi naweza nikasema ndo pengine ndo soko kubwa la dhahabu duniani. Na ukiangalia I mean UAE, ukiangalia nchi za Kiarabu zina uhitaji sana wa dhahabu. Kwanza wana pesa nyingi sana, mbali na pesa wanaamini kwenye mapambo, na mapambo yao hawavai mabati, yani hawavai bati, wanavaa kitu chenyewe gold gold.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona demand yao ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo wale wameruhusu dhahabu ya Rwanda iflow, na sio Rwanda tu, ilisemekana dhahabu nyingi pia inayotokea Afrika, hata hizi nchi nyingine ni nyingi inakopo ni smuggled. Yani hata humu Tanzania mara ngapi dhahabu inakamatwa inatoroshwa, yani haijafuata ile sheria zote ambazo serikali zikopo zinataka, na inaenda wapi? Inaishia huko. Kwa hiyo unaweza ukaongelea hivyo kwamba hii ni proxy na Rwanda anafaidisha makampuni mengi. Ukiangalia labda kuna players wengi sana wanaonufaika na madini ambayo yanapitia Rwanda, pengine ndio maana inakuwa ngumu sana kuweza kumdhibiti, kwa sababu kaa ujiulize, M23 anakuwa na silaha ambazo ni kwa sasa hivi ni very advanced. Nadhani labda kabla sijamwacha Henry aendelee baadaye, ningetoa background kidogo.
Okay.
M23 hii ni mara ya pili ameibuka. Mara ya kwanza kwenye episode ya kwanza hata Henry aligusia M23 ilianza mwaka 2012 mwezi April, na imeanza baada ya wao kulaumu kwamba kuna makubaliano yaliyokuwa yamefikiwa mwezi March mwaka 2023. Ndio maana wengi wanajiuliza M23 maana yake ni nini? Ni March 23 mwaka 2009 kukawa kuna makubaliano yameingia ya kuintegrate ile tunasema ilikopo kuintegrate ni inakopo inajulikana kwa jina la wale waasi walikopo na jina lao ambalo limenitoka kidogo, wakawa integrated ama wakaingizwa kwenye mfumo wa jeshi lile la serikali FARDC. Sasa yale makubaliano sasa wakaona kama hayatimizwi, ikiwemo kupewa nafasi za kisiasa, ikiwemo misaada mingine mbalimbali ya kijeshi, na hapo ndo huwa kuna changamoto kubwa. Kitu kama hiki tunakiona pia hata kilitokea Sudan kwamba wale baada hawa tunasema hawa wanamgambo wa msaada wa dharura baada ya kuwa wameingizwa serikalini kwenye jeshi la serikali, baadaye tena wakajitoa. Ndo scenario kama hiyo kwamba unawaingiza watu, kuna muda wewe utataka uwe na nguvu kuliko wao, yani huwa ni ngumu sana. Kwa kama alivyosema ndugu yangu Harris, very complicated. Huu ni mgogoro ambao ni very complicated. Wakaja wakajitoa na kuanzisha M23 mwaka 2012. Baada ya hapo wakashambulia, wakawa na nguvu sana, wakaenda wakaichukua Goma, na hii inamaanisha Goma haikuanguka. Yani hii sio mara ya kwanza Goma imeanguka. Goma ilichukuliwa, na baada ya Goma kuwa imechukuliwa kipindi hiko sasa M23 wakadhibitiwa, ikapigwana vita pale, ikapigana vita, Goma ikawa imechukuliwa tena. Kukawa kuna resolution ya UN ya mwaka 2013. Ile resolution ya UN ilifikiwa lengo likiwa ni kuiruhusu UN, yani vile vikosi vyake kutoka kuwa kwenye jukumu la kutunza tu amani, peacekeeping, waweze kuingia kwenye mashambulizi. Sma kama watu watakuwa walinotice ama mmenotice, kuna kitu aliongea kwamba wale wanakuwa ni walinzi wa amani tu.
Na ulinzi wa amani huruhusiwi wewe kuingia. Sawa, unaweza kuwa na silaha kwa ajili ya kujilinda, lakini huruhusiwi wewe kuingilia moja kwa moja kwenye ile vita. Kama watu wananyukana, acha wanyukane. Lakini sasa wakawa wameruhusiwa kuweza kuingia kwenye vita moja kwa moja, yani wadhibiti waasi. Na hiyo resolution ilikuwa ni resolution ya 2098. Kama nilivyosema, sasa hivi tupo kwenye resolution ya 2770. Kwa hiyo unaweza ukaona mwaka 2013. Sasa ile resolution baada ya kuwa ikawa imeanzisha ile nasema UN Force Intervention Bureau, ambapo kulikuwa kuna majeshi mule. Kulikuwa kuna jeshi la South Africa, kulikuwa kuna jeshi la TPDF, TPDF ni JWTZ kwa Kiswahili. Alafu kulikuwa kuna jeshi inavyosemwa, lakini haina uhakika sana, jeshi la Malawi, ila zaidi jeshi la Tanzania na baadhi ya vikosi vichache sana vya nchi nyingine. Sasa hicho kipindi Tanzania, ama moja ya viongozi wakubwa wa jeshi hilo sasa FIB, kulikuwepo kuna Jenerali Alois Mwakibolwa wa TPDF, Brigadier Generali. Lakini pia kulikuwepo kuna huyu mzungu anajulikana kama William Dixon, huyo ndio alikuwa yupo. Lakini vita vikapigwa, na vita vikapigwa mwaka 2013. M23 wakadhibitiwa, na kwa wale wa Kongo wanaweza wakafahamu vilipigana katika maeneo ya Bunagana, Chanzu na Runyoni. Hapo ndo decisive vile battles zilipiganwa pale, na M23 wakawa wamepigwa, na baada ya kuwa wamepigwa wakawa wamekimbia nje ya wakawa wamekimbia Goma na wakakimbilia baadhi ya maeneo ya Rwanda na baadhi ya maeneo ya Uganda ndani. Mark my words, yani weka alama hapo, wakawa wamekimbilia ndani ya hiyo mipaka hawa M23 ikiwemo na kiongozi wao, ambapo kumbuka M23 inavyosemwa imeanzishwa na Bosco Ntaganda. Sasa hivi baadaye akaja kiongozi wao akawa ni Sultani Mukenga, ni Sultani Makenga, huyo ndio akawa kiongozi wao baadaye. Sasa baada ya kuwa wamekimbilia kule, sote tukajua M23 imedhibitiwa, Goma ikawa imechukuliwa, mambo yakaanza tena kama upya. Unatoka pale miaka baadaye tena mbele, miaka almost 7, mwaka 2021 M23 wakarise upya. Ila sasa huu ujio wao ambao walikuja nao safari hii, unaweza ukasema ni kivumbi, kwa sababu walirudi na nguvu pengine mara nyingi sana waliokuwa nayo mwanzo. Yaani ni kama walikaa wakajiangalia kwamba sisi tulikosea wapi, kwa nini tulipigwa? Wakaja na nguvu ambayo ni kubwa sana. Na hii mara pili ambao walikuja ndo huu ili wimbi ambalo wameenda nalo, wanachukua maeneo, wanachukua maeneo, wanachukua maeneo. Kelele zikawa zinapigwa, ndo kina Rais Tshisekedi, nchi nyingine zaidi Rais Tshisekedi wakitumiana na Rwanda kwamba nyinyi Rwanda ndio ambao mmekuwa mnahusika muda wote huu. Na kweli ushahidi ulikuwa unatolewa, jamaa unaambiwa walikuwa wanapaka hizi night vision, yani wao paka usiku wanakuja, wewe waoni, wao wanakuona. Sasa hivyo vitu tunajua ni majeshi yale ambayo ni very advanced yanakuwa navyo. Sawa, vikundi vya waasi vinakuwa vina silaha, lakini kuna aina za military technology vikundi vya waasi haviwezi kuwa na access navyo. Zaidi dola ndo inaweza kuwa na access navyo. Smaka elezea vizuri. Wale jamaa inasemekana wanafanya paka electronic warfare. Yani kile kipindi nachukuliwa Goma, hata mawasiliano pale ilikuwa imefanyika jamming, hayakuwa yanatoka. Kwa hiyo unaweza ukaona, na kama mawasiliano hayakuwa yanatoka, ina maana hata ukirusha drone yako haiwezi kufanya kazi. Ndio hiyo ndugu yangu alikuwa anaongelea drone, anti drone, kwa sababu anti drone ndo hayo ma electronic warfare. Unafanya jamming, ina maana hata GPS signal za guidance ya ile drones zinakuwa hazifanyi kazi. Kwa hiyo unaweza ukaona hao jamaa walikuja wamejipanga kiasi gani, wana high technology, yani ile high end technology wanaitoa wapi? Inapitia kwa nani? Vile ni vitu ambavyo non-state actor hawezi kuviaccess, ni ngumu sana kwake. Kwa hiyo unaweza kuona lazima kuna kuwepo kuna nchi hapo ambayo inahusika. Kwa hiyo jamaa walirudi kwa nguvu kubwa sana, wakaona si tulipigwa mwanzo. Kwa hiyo hiyo ndio ikawa M23 karudi. Na katika ile jeshi nilisahau kuelezea role ya Afrika Kusini. Afrika Kusini wenyewe pia katika air support. Nimeisema Afrika Kusini specifically kwa sababu kuna haya majibizano ambayo yaliibuka hivi karibuni. Kipindi kile unaweza ukaona pia kuna kama chuki fulani ambayo ipo, lakini South Africa wao walitoa air support na helikopta zao inasemekana ndege zile za kijeshi zilitumika, ndege zao zilitumika sana kushambulia maeneo ambayo yalikuwepo yapo ya M23. Lakini pia kulikuwepo kuna jeshi la FARDC, nimetaka kulisahau, na Pamekuwepo na jenerali mmoja huwa anapenda sana kumsema, anajulikana kama Colonel Mamadou Ndala. Huyu jamaa ni moja ya majenerali wa sio jenerali actually, nimesema colonel, ni kanali. Hakuwa kafikia ujenerali. Jamaa alivyoanzia askari wa chini mpaka level alikuwa anafikia, anavyopiganisha vita, watu waende wakaangalie The Witness story ni ya Al Jazeera inavyoongelea amani ya Kongo, ilirekodiwa miaka 4 iliyopita. Ilionyesha jinsi gani ule ushindi wa 2012 ulivyopatikana na namna huyu jamaa alivyoweza. Yani ilionyesha kumbe Mkongo anaweza kapatikana jenerali ambaye ana uwezo mkubwa sana, jamaa ana uchungu sana, aliweza kutengeneza kanali ana uchungu sana, aliweza kutengeneza Wakongo ambao wako chini yake wakawa na nidhamu ya kijeshi na wakapigana. Ni story nzuri sana. Nimeangalia juzi ile kwanza sichoki kuiangalia, nimeangalia ina views milioni 4.4. Kwa hiyo ni story ambayo inaweza ikakuonyesha, lakini the sad story about this guy, huyu jamaa, hadithi ya kusikitisha ni kwamba aliuawa. Alipigwa, gari yake ilipigwa, alikuwa kwenye Land Cruiser, zile za Land Cruiser wazi zile single cabin, ikawa imepigwa, na baada ya kupigwa jamaa anawaka mule, wanajeshi wake wanakimbia, wanasema Colonel yumo ndani ya gari, wanalia. Umeona yupo ndani ya gari akawaka hivyo, na zimefanyika pale trials mbalimbali za kutafuta ambao walihusika. Ikasemekana Rwanda alihusika kwenye mauaji ya yule jamaa kutokana na influence aliyokuwa nayo, na kama angekuwa hai mpaka leo yule jamaa, jana tu hivi mdogo, yeah, unaweza wakati naongea hivi unaweza ukaweka picha yake. Ni jamaa ambaye angekuwa jenerali, yani alikuwa ni very talented, yani wale wanajeshi talented, yani anapiganisha vita. Ninavyoongea kupiganisha vita, watu wa jeshini wanaelewa. Kwa hiyo hiyo ndiyo story ya Kongo. Fun fact ya kumalizia, nilitaka tu kusema CM23 peke yake waliokuwepo, ukiongelea amani ya Kongo kwa jumla, ni sehemu ambayo leo wewe utaenda utashika sehemu, una silaha tu, mtaji ni silaha, ukaweza kuteka sehemu, unakuwa warlord, unachukua. Na ndio maana kuna nanili nyingi sana zimeongelea, lakini kuna clip fulani ukirudi zinarudi mwaka 2002. Zile clip zinaonesha kwamba kuna baadhi ya watu ambao mwingine alitoka Ubelgiji, mwingine alikuwa ni profesa anafundisha chuo kikuu cha UDSM, akatoka kule akaenda naye kuchukua kikosi chake akateka maeneo. Alikuwa anajulikana kwa jina la Wamba Dia Wamba, profesa.
Alihit sana Wamba dia Wamba.
Yes, Profesa Wamba Dia Wamba.
Tulimsikia sana kwenye BBC Swahili jioni ile.
Yes, yani yule profesa alitoka zake kule alikotoka akashika maeneo naye akawa anali.
Yeah.
Mbali na huyo kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Jean Pierre Bemba. Huyu Jean Pierre Bemba ndo huyo aliotoka Ubelgiji huko akarudi akasema nimeacha mali zangu huko huko nilikotoka, nimekuja huku kupambania uhuru wa watu wangu. Na hao jamaa wakawa unakuta porini wanaishi vizuri, wana majengo wametengeneza huko, wanafanya recruitment. Jiulize wanatoa wapi support? Hivi wewe uache kweli maisha? Ndo mambo yale alikuwa anasema mtu atoke Romania huko anakuja huko Afrika eti just ku risk na kufanyaje. Kwa hiyo unaweza ukaona hawa jamaa na walikopo kama watu watatu hivi. Huyu Jean Pierre alikopo na chama cha MLC na Wamba dia Wamba ana RCD. Hawa wakaja baadaye wakawa integrated kwenye mfumo, serikali ya Kongo ikaamua tu kukubali yaishe. Ndo hata kwenye vile vita vya kumuondoa Kabila baba, hawa walihusika sasa kwenye vita hivyo. Baadaye wakawa integrated hata kwenye serikali. Wamba dia Wamba sina Jean Pierre Bemba alipewa vyeo. Kwa hiyo hii ya mtu kasumbua kapewa vyeo pia imekuwa ipo sana. Imekuwa ipo sana, yani kama hivi M23 baadaye tukae chini sawa mtawapa madaraka, lakini hii imekuwa ipo na imekuwa inafanyika, lakini haijawahi kuzaa matunda. Ndo kama hawa kina Jean Pierre Bemba, huyu aliwahi kupewa madaraka kabisa, kama sijakosea nadhani alikuwa waziri mkuu. Kwa hiyo mimi nadhani mchango wangu ulikuwa ni
Okay, sawa.
Hapo nitoe fun fact kidogo tu
Na tutasalia hapo, kuna swali moja kabla sijaenda kwa Henry. Endelea.
kwamba ukiangalia the African most strongest military, kwamba jeshi gani ambalo lina nguvu zaidi Afrika, katika nchi 38 Rwanda haipo. Alafu kwenye top 10 DRC ni namba 8. Alafu naongelea nchi ambazo zinahusika hapo. South Africa ni namba 4.
Sisi ni wangapi? Tanzania.
Tanzania tuko namba 15.
Okay.
Kwa kigezo kipi?
hizo list hizo
Kwa kigezo yani on what?
Sasa hao ndo wana hii
Lazima tusi question kidogo.
Kwenye lipi?
imetoka kwenye theafricanreport.com.
Yani sisi Kongo ametuzidi?
Kwa kutokana na
Hawa wazushi. Yaani Kongo wametuzidi vipi? Wakati katika nchi ambazo zina security, hatusemi kwa ubaya, lakini kutokana na kutokupata muda wa kujipanga, Kongo hawana, na hiyo ndio moja ya kitu inasababisha insecurity kubwa, yani kutokuwa na usalama eneo lao. Yani Kongo ni kubwa, lakini pia hawapati muda. Yani muda wote kama hivyo, ina maana hata kujipanga, kutengeneza mfumo ni ngumu, kwa sababu muda they are in constant wars.
Kujiorganize.
Wow.
Kwa hiyo leo hii ukiniambia leo Kongo wanajeshi imara zaidi kuliko
Sasa hii
Hizo listi shida watu wamekuwa tu
Tanzania
Military Africa ranki yao ni tofauti.
wanazitengeneza.
Sisi tuko tumewazidi. Wametoa hapa namba 1 Egypt, namba 2 ni Algeria, namba 3 South Africa, namba 4 Nigeria, namba 5 Ethiopia, 6 Morocco, 7 Sudan, 8 Kenya, alafu 9 Tanzania,
Nakubali Egypt. Nakubali Nigeria. Ethiopia sikubali. Ethiopia sikubali. Sudan sikubali.
na Sudani pia tukubali
alafu 10 Angola.
Na hizo nchi zote ukiniambia vita vya porini, sidhani kama kuna nchi Afrika hii ni bora kuliko Tanzania. Vita vya pori, yani pori kama pori. Labda uongelee huko labda hao guerrilla warfare, yani Tanzania they are the best.
guerrilla warfare.
Hata mafunzo yao tu si, yani si ya kawaida kabisa. Kwa hiyo
Sasa jarida namalizia ina moja ambalo ndo linaheshimika kabisa, ambalo ndo Global Firepower. Hii ndo jarida ambayo linasemekana kwamba huwa liko linaheshimika ya vita.
Mambo ya vita.
Namba 1 ni Egypt, namba 2 ni Algeria, namba 3 ni Nigeria, namba 4 ni South Africa, 5 Ethiopia, 6 Angola, 7 Morocco, 8 DRC, 9 Sudan, 10 Libya.
Huko matumo kabisa.
Bwana wewe, achana na hao watu.
Egypt na Nigeria, Egypt, Algeria na
Sasa
Alafu I don't know, unajua mi kitu ambacho nimekinotice, kuna mtu juzi nilimwambia, niliona Twitter watu wanabishana, oh hawa wana mfumo sijui, nikamwambia sikilizeni bwana, sio kila nchi ina tabia ya kujitangaza.
inajitangaza.
tanga.
Yes.
Yaani kwenye eneo la sisi tuna, inawezekana tuna polisi zetu, tuguse tunuke.
Yes.
Yaani wewe si unataka ujue tulicho, kwa sababu wakati mwingine pia kujionyesha una kitu fulani ni kumwambia mwenzio. Yaani ni kwa namna fulani unamuonyesha nini unacho.
Unacho.
Yeah.
Kwa hiyo pia sio kwa nchi zetu huku, I think hata kwa mfumo wetu, mimi kwanza hata kuona, yani sijawahi kuona hapa nchini kwetu kuna mambo ya matangazo matangazo, mara sijui tumefanya hiki tumefanya.
Tanzania watangaze bajeti yetu.
Kwa hiyo haina maana kwamba because hatujasema hatuna.
Hatuna.
Yani watu wanaweza wakaamua, wanajua ulinzi ni wa kwao, ni kitu cha ndani. Kwa hiyo hawahitaji kumwambia adui kwamba wana nini. Ila adui atakapojaribu ndo atakapojua. Na in which wakati mwingine nafikiri ni kwa mimi inaogofya zaidi kuiona nchi, unaiona kabisa hii nchi inaonekana iko strong, halafu huelewi capability yake, yani pattern ya capability huijui vizuri. Inawezekana ndio sera yetu, lakini
Na ni kweli sisi hawatangazagi bajeti yetu ya ulinzi. Haijulikanagi ni shilingi ngapi.
yani sio, ndio maana nimesema mimi nikamwambia kuna mtu nikaona ameweka hiyo wana nani, unajua tusipende, unajua ukikaa kwenye nchi ambayo unaona ina amani, na kwa nchi kama ya Tanzania ni nchi kubwa, ukizungumzia Rwanda hapa inaingia zaidi ya mara 36. Ukienda Burundi, you have Burundi maybe 15 16 Burundi in one Tanzania. Ukienda Kenya tumewazidi nafikiri kwa asilimia kama 33 kubwa eneo letu. Uganda tumewazidi. Kwa nchi za East Africa ukiondoa DRC Congo. Sasa kudhibiti ulinzi na usalama wa nchi kama ya kwetu ni kubwa, sio kitu kidogo. Kwa sababu kuna watu wana hivyo sehemu ndogo tu, lakini shughuli unaona. Sasa je, ukiwa na dude kama hili ambayo ni 36 times kuliko wewe. Kwa hiyo kuna tabia ya baadhi ya watu kufikiri kwamba hii usalama na amani na mtu na move around kwenye mipaka kuko safe. Yaani kuna watu wanahisi kwamba ni neema ya Mungu tu. Sawa, Mungu anatujalia, lakini pia kuna watu wanafanya kazi.
That's true.
Yaani kuna watu ambao hawalali. Kuna tabia na kahulka fulani kakuchukulia poa. Nimekaona hata Twitter watu wana tabia wanaponda ponda sana, oh, lakini hawaelewi you are safe kwa sababu kuna watu hawalali na kuna watu wanahakikisha Kwa sababu majaribio pengine yapo, lakini pia ni kama nilivyosema, sisi jeshi letu na vyombo vyetu havina tabia ya kuongea ongea.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana wewe umelala usingizi huko, kumbe watu wanapambana kuhakikisha kwamba wewe unalala usingizi mzuri.
Sio policy yetu.
Kwa hiyo ndio maana mimi mtu nikimuona anawa disrespect wanajeshi au jeshi letu, huwa kwa kweli simuelewi na sikubaliana naye, kwa sababu the fact kwamba nimezaliwa Tanzania na niko salama mimi, familia yangu, wazazi wangu niliwakuta, ukiacha vita ile tuliopigana na Uganda nayo na Idi Amin by that time, na Idi Amin alipigwa. In fact Idi Amin alikuja huku akawa driven out na watu wakaenda mpaka wakamtoa by that time. Na harakati nyingi ambazo Tanzania imeshiriki kuzikomboa nchi nyingi za Afrika, lakini pia na Komoro tuliona pia. Kwa hiyo tusipende sana kwa sababu tumezoea zoea amani tukahisi kwamba watu wako weak na tukaanza kusifia sifia hizi nchi nyingine. Kwa hiyo mimi leo hii si mtu atakayeniambia, no offense, lakini ukiniambia eti Somalia, ukaniambia Sudani ya kaskazini, kwa sababu the whole of Sudan now is in shambles, huwezi kuniambia wao wana nguvu kubwa kuliko sisi.
Yes.
Yani hizo ni either mtu aliyoandika ana mahaba yake au ana sababu zake, lakini pia inawezekana wanaweka hivyo kwa sababu sisi hatujiexpose. Kwa hiyo hawana terms of reference, yani wanashindwa kufanya rejea kwamba labda vifaru wanavyo vingapi, ndege gani, kwa sababu hatusemi.
It's true. Yes. Na ndio hicho, na ndio hivyo wanaangaliaga.
Kwa hiyo mtu anaishia kubandika tu kwamba wale walivyo walivyo labda watakuwa kwenye 10 huku. Lakini sisi, mimi ninaamini ni moja kati ya nchi ziko vizuri sana, na ndio maana tuna amani tulionayo, kwa sababu kama una majirani ambao wao wanapishana, wanagombana pale, alafu wewe yani wewe huku, maana yake kuna kitu wanakijua ambacho watu wengine hawakijui, otherwise wangekuwa wamesha kuchokoa.
Hawajawahi kukugusa hata siku moja.
Kwa hiyo I think tuko vizuri na tunavipongeza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kiukweli.
Sun Tzu anasema hivi,
Tunalala, tunaamka vizuri. Najua mzee wa Art of War.
mzee wa Art of War anakwambia hivi, appear weak when you're strong and appear strong when
Anasemaje?
Na kingine, Sun Tzu huyo anasema pia wakati sahihi, yani the best way to prepare for war is during peace times.
you're weak. Ndo hicho sasa wabongo. Peace time.
Kwa wakati mzuri wa kujiandaa na vita ni wakati wa amani. Na ndio maana nchi ambayo ina amani sana, maki wanapata muda wa kujiandaa, kuprepare, kujipanga. Wewe sasa hivi unafanyaje? Kwa mfano, unafanyaje mazoezi, unafanyaje proper kwenye nchi ambayo ina mapigano? Leo hii Ukraine watu wanakufa ovyo kwa sababu watu wanachukuliwa leo, yani wanaitwa, wanapelekwa kwenye meat grinder. Yani mtu anatrainiwa 1 month. Wewe mwanajeshi anaenda kwenye vita amekuwa trained miaka 6 7. Kuna mtu anachukuliwa amekamatwa tu huko kwenye gari, inabidi uende front line, wanakutrain mwezi mmoja miwili mitatu, nenda kapigane. Ni ngumu, lakini yule ambaye amejiandaa kwa muda mrefu, yule ambaye sehemu yake ina amani, anapata nafasi ya kuexercise, kupima mbinu zake, kufanya, huyu anaweza akawa bora zaidi kuliko wewe ambaye unafanya vitu kwa kushtukiza ili kufikia mashimo.
Na
Japokuwa waga wanasema kwamba malizia Sun Tzu kwa.
Sun Tzu anasema hivi, the best way to fight is winning a war without fighting.
Yes,
Yeah.
Umeona?
naamini.
Kwa hiyo nadhani sisi pia tunayo Tanzania, tunashinda vita bila kuhitaji kupigana, kwa sababu wanaotujua sisi wanajua pale.
Wanajua capability yetu.
Mimi kuna baadhi ya vitu ambavyo nimeviona. Kwanza several times nishaona kwamba Tanzania kwenye training ya wanajeshi utakuta sehemu kibao unapita unakuta wana train, na sio training tu sisi peke yake, utasikia kuna majeshi ya Kifaransa na train majeshi. Mimi nilishuhudia, nilipata nafasi kukaa na kikundi cha Special Forces ya Wamarekani, wako mtu tano tu, ambao alikuwa ananihadisia wakati wako Afghanistani, wakati wako Iraq, mtu tano. Yani hiyo ni special force ya mtu tano ambao wamekamilika. Wakitumwa sehemu, iwe ni recon, iwe kwenda kufanya sabotage, iwe kufanya nini. Akawa ananielezea kuhusu Charles Gustav nani zile, kuna siku anakwambia jinsi walivyokabiliana na Taliban. Na sasa walikuwa wamekuja kufanya training pale Shabaha,
Target pale.
target. Kwa hiyo akamwambia sisi tuko hapa tuna wiki moja tunawafanyia training nini nini nini. Kuna siku nikaja pale kwa sababu kuna chakula, nikawa nimekaa. Siku hiyo ndo nikakaa nikajua kumbe sauti za risasi tunazozisikia kwenye movie sio zile za ukweli, zina sauti yake tofauti kabisa yani.
Sio.
Kubwa zaidi.
Mtu unajua kuna simba tunamwonaga kwenye movie, ila ukimuona hii kumbe simba ni mkubwa hivyo. Unapoiona ile 50 caliber sniper rifle ile, kwa mtu ambaye mimi ni military enthusiast,
Yeah.
Na
nina appreciate kwa kweli.
Moyo ulisuuzika.
hapo hapo nitaka niseme movie zinadanganya sana watu, kusema ule ukweli.
Yes.
Yaani uhalisia ni tofauti, yani asikwambie mtu eti unaona Rambo kashikilia bunduki mkono mmoja, kitu kama hicho hakiwezi katokea. Yaani huwezi ukaishikilia na ukaipiga vile. Lakini mimi kiujumla nikitaka niongelee hili swala la hilo ranking ambalo Henry aliongelea, Smack aliongelea. Ranking kwa zimeongelewa hapo nchi kama Algeria, Nigeria, Egypt, labda zile kwa sababu zimewekeza sana na inajulikana zinanunua silaha za kisasa. Umeona Egypt wanapaka wana F-14 wana nini, lakini ukija ukaongelea upande wa mafunzo au ukiongelea combat capabilities, jeshi letu naweza yani mimi kwenye top 3 ya betting kabisa linaingia pale, yani top 3 ya majeshi ambayo yana combat capabilities nzuri pengine kuliko majeshi yote. Usiongelee hao makomando, ongelea tu hivi hivi vya kawaida. Tanzania we are the best. Ukija porini, ukiongelea mafunzo ya vita vya porini, guerrilla warfare, kuchimba sijui mahandaki, kuchimba nini, Tanzania tuko vizuri sana. Kwa hiyo nchi nyingine hizi sijajua, yani na wala si yani, ila Tanzania can bet, yani kwa sababu Tanzania kwanza kwenye mafunzo hamna kuoneana huruma, hamna kabisa kuoneana huruma, ni mafunzo ambayo ni standard. Yani kama yale mafunzo naona pengine Marekani anafundishwa wale kina Navy Seals wanavyofundishwa vile zile morali, maana anaangaliaga movie anaona morali zile mtu anavyofokewa sijui anavyofanyiwa hivi, ndio exactly mafunzo ambayo Tanzania yanafanyika. Tanzania hii unaongelea kozi ya kwanza kwa ugumu ndio hiyo komando, mwaka mmoja na nusu. Unakuja kozi ya pili kwa ugumu ndio inafuatia uafisa huu. Unaona mtu ananyota, sio rahisi, yani ni ngumu ngumu ngumu. Kiujumla tukiongelea hizi renki kama ndugu yangu Henry alivyosema, pengine hao ambao wanakuwa wanazitengeneza wanakuwa wana mahaba. Juzi nimeingia nikasema, niliona kuna ripoti Tanzania tumeingiza watalii milioni 5.3. Nikasema hebu ngoja niangalie top 20 tourist destination, hata zile 50 za kwanza duniani hatuko. Nikasema hamna shida bana, wenzetu wana Mahonolulu huko, wana Mahawai mabichi, wana ukienda huko sijui Ibiza. Nikasema hebu ngoja nije Afrika. Afrika tena nikakuta hata top 10 za hatumo.
Hatumo.
Nikasema hii inakuwa imekaaje? Yaani sisi tuna Maserengeti, ma Eden of Africa ya Serengeti, tuna Mount Kilimanjaro hatumo. Nikashangaa sana. Alafu unakuta kuna majirani zetu tu wengine kwenye ile top ngapi wamo. Nikasema aha, hizi mambo hizi. Lakini
Kuna lobbying kubwa sana kwenye hizi
yes.
Yes.
ranking, kwa sababu unajua kuweka ranking pia ni marketing strategy. Kwa hiyo kwenye dunia yenye ushindani na manipulation, mtu anapoona kwamba haumnufaishi chochote, yuko radhi apataje sehemu ambapo pengine watu wanaweza wakamlipa kwamba bwana kwenye ranking hizi atazitajataja pale ambazo anajua hizi ni common, alafu vitachomekewa nyingine ambazo unaelewa, yani kwa sababu unajua ukishaweka ile pia umeitangaza kwamba kuna mtu atajiuliza kwamba hii ni sehemu gani?
Very true. Of course. Umeiheshimisha.
Kwa hiyo tayari that's business. Kwa hiyo dunia hii ya kibepari inavyoendeshwa si vizuri sana kuamini kila unachokiona, hasa kwenye mitandao. Siku hizi vimeibuka vi taasisi vi ranking vya kila aina, unaona.
Si kama tuzo. Siku hizi kuna tuzo la kila aina tu. Unashangaa mtu anashinda tuzo tuzo mpaka unajiuliza hizi.
Kwa hiyo yani sisi na kwa bahati nzuri au niseme au mbaya, wewe huwezi kujirenki. Yani wewe huwezi kutoka ukaibuka ukasema jamani mimi ni namba moja, kwa
Mimi ni bora.
Yana.
sababu kuna watu wameshajiwekea kwenye industry kwamba wao ndo wana renki. Lakini sisi sote tunafahamu hii ranking ukiangalia nchi zinazotembelewa sana utaona ni nchi fulani za Europe. Yani kuna namna wameitengeneza, sisi huku haionekani kama ni sehemu ambazo zina nani, lakini kwenye vivutio bora mtatajwa. Sasa unasemaje hiki ni kivutio bora alafu kwenye ranking mimi sipo, kwamba watalii wanakuja? Yani kuna namna ambavyo wanafanya manipulation, na ile ndio tulisema kuna siku tutajadili kitu kinaitwa colonized mindset.
Ukitaka kumtawala mtu, mdogoshe, muonyeshe hawezi, muonyeshe cha kwake sio bora, muonyeshe cha kwake ni cha hovyo, hata kama kizuri hakipendwi. Yaani unaweza ndo kama hiyo anakuweka kwamba kivutio bora, lakini watu hawaendi. Kwa hiyo wewe kwenye mentality yako unajiona mdogo. Kwa hiyo kama hauko informed vizuri, utaishia kuhisi wao ni superior kwenye kila kitu. Kwa hiyo hawa watu wametengeneza mfumo wa kuhakikisha kwamba kila eneo sisi tunaonekana ni hovyo. Na ndio maana channel zao zikionyesha taarifa za kwetu zinaonyesha taarifa za vita na mapigano na njaa. Yaani utasikia kuna baa njaa sehemu fulani ya Afrika. Kwa hiyo Afrika ni sehemu fulani ambayo portrayal yake kwa watu ambao hawajaja ni ya hovyo, na ndio maana pengine hata mtalii ana sana endaje kule, kila nikiwasha TV huku wanapigana. Unaona issue ya M23, kila chombo unachokijua wewe, CNN wapi wameiweka tena kwa ukubwa sana, wanaipublicize. Lakini mambo mazuri yanayotokea Afrika, mkutano kwa mfano huo uliofanyika juzi wa nishati wa kupawa zaidi ya Waafrika milioni 300, sawa walikuwepo, ila hawaipi kiki ile inayotakiwa. Lakini huu ungefanyika Davos, huu ungefanyika London, ungeona shughuli yake. Kwa hiyo kimsingi it's a plan. Yani kuna namna vitu hasi vinatakiwa sisi tuvione sana kuhusu Afrika kuliko vitu positive. Na hata nchi ambazo wanazijua ziko strong, wakati mwingine wanazibelittle. Umeona, ndo haya mambo wanaweka renki za ajabu ajabu ili ionekane kumbe wale nao hamna kitu. Kwa hiyo mwisho wa siku mnajiona wadogo, mnasahau nguvu ambayo mko nayo.
Sawa sawa.
Sasa kwa nini nilileta hizi rank in the first place? Ni kwa sababu ya swali lilouliza kwa nini Rwanda imeweza kushinda yale nani, lakini just kuangalia kwamba ina rank wapi, japokuwa ina vary, lakini hayupo hata kwenye top 20.
Yeah. Okay.
Umeona? Alafu inaonekana kama vile baada ya kuwaua wanajeshi kadhaa wa South Africa ambao katika ranki yuko hani haja
Nani
Kwa hiyo maana inathibitisha zaidi wasiwasi wetu kuhusiana na hizi rank, kwa sababu Rwanda kwa alichokifanya hapo karibuni yuko vizuri na mlivyotaja vifaa alivyonavyo.
kuna yes. Yeah. Yes. Hiyo ya kwanza, lakini pia inamaanisha kwamba kuna mtu nyuma.
Yeah. Yeah.
Umeona eh? Kwamba mpaka yes, kuna puppet masters huko nyuma.
Mabepari sasa. Sawa. So kulikuwa kuna vikao vya kusuluhisha. Tuliona EAC ambapo Tshisekedi hakuhudhuria, na tuliona video na Kagame alichokiongea.
kutokea?
Aliongea mengi sana ambayo tuliona alirusha maneno makali kwenda kwa Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini. Hiyo ataielezea zaidi Henry baadaye. No, I mean Ali baadaye. Nataka nijue maazimio haya ya EAC na pia SADC. Tuliona rais wetu pia alikwenda Harare ambapo mwenyekiti wa SADC ambaye ni Emmerson Mnangagwa alihost viongozi wa SADC. Maazimio yamekuwa nini haya na yana hope yoyote?
Kwanza of course natamani na I wish matatizo ya Afrika tungekuwa tunayatatua Waafrika wenyewe na tusiwe passive. Yani kuna utatuaji wa matatizo ambao ni ile tunasema ni passive measures, yani mnaonekana mko concerned lakini hamchukui hatua thabiti. Hatua thabiti zinaonekana, lakini okay, tunataka ile active measures alafu tuyatatue. Yani unajua the moment unawa involve watu wa nje kabisa ya bara hili, manake unawaonyesha kwamba machinery ya Afrika zote regional na continental ziko paralyzed. Kwa maana hiyo EAC community, East African Community imeshindwa, eh? SADC, haya African Union yenyewe, mpaka tuanze kuongea na wakina Marco Rubio, waziri wa mambo ya nje wa Marekani, ikinamuhusu, yani sijui tunaelewa. Yani nawaza kwamba mgogoro unaotokea labda Colombia kati ya waasi wale wa FARC sijui pamoja na serikali ya Colombia, alafu rais wa Colombia anampigia simu waziri wa mambo ya nje wa nchi mojawapo ya Afrika kuzungumza. Yani you see, kwa sababu tutajiuliza direction, yani kuna mahusiano gani? Sasa nchi za Afrika tunapaswa kujitahidi kutatua matatizo yetu wenyewe. Na hiki kilichotokea SADC, of course nimeona kama kuna message fulani inatumwa pia in a way kwa wahusika wa huu mgogoro, kwa sababu cha kwanza wamecondemn, yani
Laani.
wamelaani vikali kitendo cha M23 kufanya mashambulizi iliyofanya, lakini pia hasa kuwashambulia wale walinda amani ambao wako chini ya mwamvuli wa SADC. Pia nimeona statement ambayo mimi ilinifikirisha na ikanifanya nione, yani nikasema oh, hii sio mchezo. Ni maelekezo ya wakuu wa nchi kwa mawaziri wa ulinzi wa nchi wanachama wa SADC na wakuu wa majeshi wa SADC kwamba wanatakiwa kwenda kule viliko vikosi vya SADC ambavyo vinalinda amani Kongo. Nimeona that is quite a very strong statement. Naona ni kama ujumbe mzito kwa sababu mawaziri wa ulinzi na wameambiwa wahakikishe vile vikosi viko vizuri na vina uwezo wa kujilinda na kufanya kazi ambayo vimepelekwa kufanya pale DRC, hasa eneo la Goma kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo unaposema wakuu wa majeshi wa hizi nchi, maanake unazungumzia zaidi ya nchi saba. Kwa hiyo mkuu wa majeshi wa Afrika Kusini, mkuu wa majeshi wa jeshi la Tanzania, mkuu wa majeshi wa jeshi la Malawi, mkuu wa jeshi wa jeshi la Zimbabwe, Zambia. Kwa hiyo kwa mimi naona kitendo cha hawa watu wa kaliba hiyo, hatujazoea sana wao kwenda kwenye muktadha ambapo kuna mapigano kama hivi. Kwa kitendo cha hawa watu kwenda, tunaamini kama ni waziri wa ulinzi na mkuu wa majeshi, manake watakuwa na vikosi, yani watakuwa na watu na team. Kwa hiyo you can understand aina ya ujumbe ambao unatumwa kwa hizi hawa watu ambao wanahasimiana, either ni Rwanda pamoja na M23 pamoja na serikali ya Kinshasa ya Tshisekedi, kwamba SADC kuna message. Mimi ninachokiona kuna ujumbe unatumwa, kwa sababu huwezi kuwapeleka viongozi wakubwa wa kaliba hiyo sehemu ambayo kuna mapigano, na mind you pale wapo sasa hivi M23. Kwa maana yake naamini hawa watu wakitua pale wote kuna ujumbe, hata wasipo, yani wakipita tu barabarani wakaenda kwenye huko wakazungumza, wakapanda ndege zao wakaondoka, I think kuna ujumbe.
Wakuu wa majeshi
Sasa whether hizi regional groupings kwa maana ya EAC, kwa sababu EAC tunapata changamoto. Tumeshuhudia Tshisekedi akimuaccuse Rais Ruto kwamba ye hatokei kwa sababu anaona kama Ruto ambaye ni mwenyekiti wa EAC community, yani kwa maana Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa sasa, ni kama anasema kwamba kuna allegation au lawama kwamba ni kama vile anapendelea upande wa Rwanda, na anasema yeye alikuwa yuko sawa zaidi na kipindi kile wakati aliyekuwa na hodhi huo mchakato wa mazungumzo kuinitiate peace talk kati ya Rwanda pamoja na DRC alikuwa ni Uhuru.
East Africa, wa Sudan. Okay.
Uhuru Kenyatta.
Okay.
Lakini sasa angalia huku kwenye upande wa pili, Kagame naye analalamika kwamba mchakato huu ulifika hatua ulikuwa personalized, yani ukawa una revolve around majina ya watu, sio tena mchakato wenyewe wa jambo lenyewe kubwa. Kwa hiyo na akamtaja kabisa Uhuru, yani kwamba inaonekana sasa hili jambo ni kama la Uhuru.
Asipokuwepo huru mambo yaendi au nini?
Ehe, yani sasa sio, yani watu hawaangalii tena substance ambazo zipo mezani. Kwa hiyo you can see maana yake ni kwamba hatuna tena ile kitu kinaitwa kwenye sheria tunasema consensus ad idem, yani ule uono au fikra za pamoja kuhusu namna ya kulitatua hili jambo. Kwa hiyo kitendo cha Tshisekedi kuto kutokea, alafu wakuu wa nchi hizi nyingine wametokea na wamezungumza vile, maana yake mtaondoka na maazimio ya kawaida kwamba jamani, Tunahimiza mazungumzo yafanyike.
Kwa hiyo ni kauli tu yani.
Unaona, itakuwa ni kauli, yani hatua gani nyingine ya ziada tunaweza tukaifanya? Na it was interesting kwa sababu Kagame pia alizungumzia swala kwamba kulikuwa kuna vikosi kabla vya hii vya SADC, vikosi vya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Kwa maoni yake anasema vile vilipaswa vipewe nafasi kubwa zaidi kwenye kudili na hili jambo kuliko hivi vikosi vya SADC.
True.
Sasa kwa sababu labda si ni majirani and all that na vitu kama hivyo.
Of course. Na wote tuko jumuiya moja.
Ehe. Lakini mimi yote kwa yote, solution itokee ndani ya Afrika, popote ndani ya Afrika ni vizuri. Ni aibu mgogoro huu kuja kutatuliwa na rais wa Marekani au waziri wa mambo ya nje wa Marekani. Na ndo hapo inapoonekana anasema Asma, kama watayamaliza wakina Macron, atayamaliza Marco Rubio na Trump. Manake hapa ina maana kuna watu hapa wana, tunasema ni nini wanasema? Yani remote control ziko mbali.
Puppets.
Yani kwa nini hawa wawe na nguvu ya kulimaliza jambo kuliko watu wetu wa hapa karibu? Kwa hiyo ni vizuri wakishusha hisia kali chini na kufanya mazungumzo sincere, yani mazungumzo ambayo ni ya dhati ili kumaliza hii changamoto, kwa sababu kama hivi unaona sasa hatujadili maendeleo, labda jamani reli itoke huku iende mpaka wapi. Sasa hivi tunajadili M23 na wenzetu pale na nini, na hii imesababisha tension ya region, yani regional tension tunasema imebadilika. Kwa hiyo sasa hivi sidhani hata kama viongozi wetu wana appetite au wana namna ya kukutana kujadili masuala ya maendeleo. Sisi kazi yetu ni kujadili tu vita tunamalizaje, mapigano tunafanyaje. Kwa hiyo we need to move on kutoka kwenye mood au muktadha huu wa kivita vita, tujadili maendeleo ya East Africa, maendeleo pia ya SADC na Afrika kwa ujumla.
Na hapo nitaka kuongezea Henry alivyosema jeshi la East Africa. Nadhani East Africa moja ya vitu ambavyo bado hatujajipata ni kwenye jeshi, vikosi bado hatujajipata kwenye kuwa na vikosi vya pamoja kama ilivyokuwa UN, kama ilivyokuwa SADC, sisi bado hapo, kama ilivyokuwa kwenye shilingi.
Sio jeshi, vikosi.
Ukiangalia unajua si umoja wetu bado ni mchanga sana, bado si hauna miaka mingi sana kama ilivyokuwa SADC labda kama ilivyokuwa ECOWAS. Kwa hiyo hilo ni bado kama ilivyokuwa changamoto kwenye kuwa na shilingi ya pamoja. Wengine wanasema oh, sisi tuna uchumi mkubwa kuliko nyinyi. Kwa hiyo ndo moja ya kero hizo. Lakini hili nalo la amani ya Kongo, I mean hili la Kongo na Kongo na Rwanda, kusema ukweli nalo limekuwa ni moja ya nyufa katika ule kwa sababu East African Community tunasema kwamba ni umoja ule wa nchi za Afrika ya Mashariki. Sasa umoja siku zote mnatakiwa muwe mnashirikiana, ndio maana kuna ma free visa manini. Alafu tena panapoingia nyufa kama hii, hii ndio inakuwa dosari na inaweza ikaleta mgogoro kabisa kwenye ule umoja kwa ujumla. Kwa hiyo mimi pengine nilipotaka nigusie ni pia kabla sijaenda kwenye solution nitaka kugusia kwa nini Goma, au nikuache uendelee?
No, Goma solution tutafungia.
Okay.
No, tutafungia. Ngoja kwanza ni wachekeshe kituko kimoja. So mkutano wa EAC ule wa viongozi ama Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo Rais William Ruto ndo kama mwenyekiti aliongoza, ulikuwa ni kwa ni Zoom au nini sijui
Of course ilikuwa kwa njia ya video.
ya video. Sasa sijui ni platform ipi hizo, inaweza kuwa ni Zoom au zingine ziko nyingi, unajua hizo Google nini na nini.
Teleconference anasema.
Yes. Sasa kuna video ina trend ambapo inaonyesha ile sehemu ambapo Rais William Ruto na wajumbe wake pale, kwa sababu kila mmoja alikuwa na, hata kuna picha kwenye ikulu ya Tanzania, Mama Samia yuko na
Na watu wake walikuwa wamekaa
Timu yake.
na timu yake.
viongozi wengine, timu kubwa, watu wengi sana wanafuatilia.
Yes, yes, yes.
Sasa hiyo ya Kenya inamuonesha William Ruto akimuita Rais Evariste Ndayishimiye wa Burundi achangie.
Ndayishimiye, the President of Burundi, to his comments. Your Excellency.
Yes. It's not back. It's back now. I think their connectivity.
Is a connection problem? Your Excellency, can you hear us?
No. Is that? I think when he comes back.
Okay, I'm told maybe he has
There's a connectivity problem.
there is a connection problem.
Sasa inaonekana ni internet upande wa Ndayishimiye ilikuwa mgogoro kidogo, kwa hiyo nadhani hakuchangia kabisa au internet ilikuwa down.
Ilikuwa iko sawa.
Sasa ina trend unajua kwa sababu Wanyarwanda wanamdharau sana rais wa Burundi sana, hata kwenye comments nimekuwa nikiona. Kwa hiyo wakawa wanasema sasa nchi yenyewe hata kama rais ameshindwa kuweka internet nzuri na nini, anaweza yani wakamuingiza kwenye kama role yake itakuwa iko ndogo sana.
Yeah,
Kwa hayo ndio mambo ambayo
Sikuwa nimeiona hiyo kwamba kumbe hakuweza kuzungumza
inavyoonekana sasa, sijui labda baadaye iliwezekana, lakini pale ilishindikana.
at that moment
Alimuita mara nyingi sana. Sasa rais wa Ndayishimiye, nataka tukusikie na wewe, what's your take on this?
labda mi nadhani labda mtandao tu, lakini haimaanishi kwamba state, kwa sababu Burundi ni state inaweza ishindwe ku afford kuwa na mtandao ambao ni mzuri.
mtandao.
By the way, Burundi wana mitandao yao, kama sijakosea Airtel ipo pale, lakini wana mtandao wao nimeusahau kidogo. Of course I went there na niliwahi kutumia huo mtandao wao, wanatumia nanili za njano, logo zinakuwa za njano, kitu kama hicho.
Okay.
Na mitandao kama miwili ya kwao pale vizuri inafanya vizuri.
Lakini tukizungumzia Masubi kwenye aspect ya image ya nchi sio nzuri, kwa sababu unajua hata sisi tuna shida shida, labda kuna muda labda umekuta kuna kipindi kuna umeme unakatika wapi, lakini it's so embarrassing umeme ukatike sehemu ambapo kuna wageni afu wanafanya jambo la kitaifa kubwa.
Yeah. Yeah.
High value meeting kama hiyo.
Yani maana yake ni kwamba shida zimekuwa yani zimekuwa too much mpaka kama yani kwa nazungumzia kwa level hiyo those mistakes au kusema kwamba labda kuna tatizo la kimtandao. Maana ukisema kuna tatizo la kimtandao maana yake ni kwamba yani kufanya tu mawasiliano kwenye level hii, nazungumzia kwenye level yake.
Yani internet iko slow
Ehe, kwenye level yake yeye ni mtu, yani ni mtu mkubwa. Kwa hiyo sijui labda kama ilikuwa ni issue ya, unajua sometimes unaweza
ya muda mfupi labda.
Inatokea of course.
ukawa umemute, unaona eh?
Yeah.
Yani ukawa umemute sijui alafu husikii, hiyo huwa inatokea.
Yeah.
Unakuta unaitwa wewe husikii.
Will respond.
Yani mwingine anaweza akafanya vile ili kusikiliza. Sasa kwenye kuunmute na kufanya nini, unaweza kukuta mtu kidogo ila
Alitoka kwenda kuchukua maji labda au pale, yes, nani?
ni
Inawezekana labda alikuwa anaongea na simu au inawezekana
Yes. Ni sahihi.
kwani alikuwa haonekani kabisa?
alikuwa haonekani.
Lakini mimi
Ah, okay. Sasa hiyo inawezekana hata mambo mengine yaka, lakini
Sasa unaona kwenye hiyo
inaweza ikawa ni masuala ya mitambo tu na nini, yani vitu kama hivi.
kama yeye alikuwa ametoka, sasa ni ngumu kusema ni network, kwa sababu mimi nilifikiri alikuwepo na
Yeah, alikuwepo. Yaani alikuwepo, watu si wako, picha inaonekana
bado
kwenye picha pale alikuwa yupo,
yupo. Sasa Ruto anamuita sasa, zamu yake imefika aongee.
kwa hiyo akawa anaonekana ila
kwa Henry ongea.
Upande huu anaonekana tu Ruto, imechukuliwa ile video ya upande wa Ruto kule.
okay. Kwa hiyo hatujui hapo ni ngumu kusema
Sasa sijui alimuita mpaka saa ngapi na hatujui kama aliweza
Sasa
kama ni internet or what ni ngumu.
kuchangia au vipi.
from
Lakini sasa narratives ambayo iko kwenye internet, kwenye X, so wanakejeli kwamba ilikuwa ni internet slow.
Sasa huko siku hizi bwana, siku hizi huko kwenye mitandao yani watu huwa wakiona cha kuona kila mtu ana
ila vitu vingine vinastahiki kulawama.
Ana la kwake.
ehe. Kwa hiyo mi nilifikiri tu kwamba alikuwepo, lakini inaonekana sijui chenga na za hapa na pale, lakini kama yani upande wa pili hatujaona, it's so hard to
Hapo
Hatukusikii
judge.
Na hapo ukagusia ukasema kwamba wanaidharau hasa Wanyarwanda kuidharau Burundi.
mheshimiwa, vipi hivyo.
Actually mimi na wakumbuke kwamba wao of course unaweza ukaidharau Burundi, lakini ukiangalia Rwanda tayari kuna allegation kwamba uchumi mkubwa wa Rwanda unakuwa unajengwa na blood minerals ama blood resources from Congo. Kwa hiyo mimi nadhani Burundi actually have been there. Mimi nilivyoikaa nikaangalia, of course kuna changamoto, hamna resources nyingi, sijui hamna madini mengi, hamna nini, ukaangalia na ile inachangia sana kwenye kukuza pato la taifa la Burundi. Lakini mimi nilivyopa study nikaona there are things ambazo zina uwezo wa kuibadilisha Burundi. Mimi kama an analyst hivyo na pia mtu wa mikakati, nilikaa nikaangalia zipo pale na kama pengine siku moja I can share with them Burundi, pengine viongozi wao wanaweza wakaibadilisha Burundi. Siri ipo kwenye Natoa tu code, mtu mjanja ataelewa siri ipo kwenye kuibadilisha Burundi iwe kama tunasema the Thailand ama the Indonesia of Africa. Let me hivyo yani inaweza ikabadilika na kupitia kama Indonesia, I mean no, not Indonesia, yani kama ambavyo Thailand imeweza kudominate kwa zao fulani na kutawala dunia, basi hata wale pale wangeweza, kwa sababu ndo kitu ambacho pale Burundi kimekubali sana. Kwa hiyo mimi binafsi yangu nilikaa nikapita nikaona
Basi watakutafuta, utawatajia email yako. Mwingine inabidi walipie.
Yeah.
Kama mnakumbuka kuna siku moja kuna mwana GPS alitupaga ofa ya dina akatupa, kama mnakumbukaga, ni mtu yule ni mfuatiliaji sana wa Fuse tangia tumeanza naye mpaka GPS.
Yeah. Nakumbuka. Yeah.
Anaishi Marekani lakini yuko Burundi, na alivyokuja huku tulipata nafasi nikaonana naye, spend time, alitamani kuja lakini akabanwa, ndo akatupa ofa.
Okay.
Alinionyesha Burundi na nyumba aliyojenga Burundi na vitu kama hivyo. There's room for improvement, lakini si haba nadhani pale.
Shida zinaweza zikawepo, sio hiyo.
No, issue ni nani?
That can be a problem.
Nini?
Kwamba eti wana shida rais hawezi kuongea mtandao
No, issue sasa hapo ni umakini katika, kwa sababu sehemu kama ile mtu wa IT.
hiyo. Mimi ndawapa mfano samani. Tulikuwa Kenya kwenye ile ya kumunveil Raila kuwa mgombea wa uchaguzi, I mean mgombea wa nafasi ya mwenyekiti
Raila katibu mwenyekiti.
Kiti wa AU.
wa AU. Sasa ilikuwa ni pale Nairobi State House. Wakati kuna muda watu wa IT walikuwa wanatakiwa waicheze kama video fulani ilikuwa imeandaliwa. Kila wakicheza haionyeshi, hamna kitu pale. Kila wakinani watu wa IT. And then baadaye ile swala alikuwa anaendesha kile kikao, nafikiri kama sikosei alikuwa Musalia Mudavadi. Akasema basi, wakaendelea tu na program nyingine. Kwa hiyo mpaka mwisho wa siku ile jambo likawa limeisha. Kwa hiyo nani ile video ambayo ilikuwa imeandaliwa, you can imagine, Ikulu na viongozi wakubwa wa nchi walikuwepo pale, Museveni, Dr.
Haikupata nafasi kuonekana.
Samia, Mzee Kikwete, Rais Ruto mwenyewe, Rais wa South Sudan, walikuwepo viongozi wengi, Obasanjo. Hiyo video iliyokuwa inatakiwa ichezwe na mitambo imewekwa haiku.
Yeah.
Kwa hiyo okay, kwa judgment ya watu wengine ndo hawa watu vipi, yani unafanyaje, yani inakuwaje unashindwa kuweka mazingira.
Yeah.
Kwa hiyo but I don't think kwamba labda vifaa ni vibovu au nini. Una sometimes teknolojia huwa inaweza ikakuzingua. Kwa hiyo ndio maana nikasema tusijadili sana hilo. Of course naelewa concern yao kwamba haikutakiwa iwe hivyo, lakini tukusema kwamba ile nchi ina shida sijui ya nini, I think tumejaji yani kitu ambacho labda hatujakielewa hasa concern ilikuwa nini. Kwa hiyo hizi nini technical faults, they can happen.
From a, yes.
Zile zinatokea.
Kwenye redio tunafanyaga live, kuna muda unashangaa pap na anakuja mtu technician na kwa hiyo kwa sababu hivi vitu ni vimetengenezwa na binadamu.
Yes, discrepancies huwa zipo.
Kwa hiyo pia wakati mwingine vinaweza vika malfunction tu kwa sababu kuna defects wanaita Waingereza latent defect na patent defect.
Na
Latent ni zile ambazo huzioni. Kwa hiyo inaweza kikatokea muda huu at that very moment unataka kufanya kitu, kumbe kile kitu na chenyewe ndio defect na inajikamilisha kinakataa.
Ndo muda huo
Kwa hiyo ni vitu vinaweza vikatokea. Watu wamekwama, wale wananani wanasayansi wa NASA wamekwama huko pamoja na mateknolojia yote walionayo mpaka sasa wanapambana.
astronaut.
Leo mwezi wa miezi mangapi huu? Miezi mingi wamekwama huko kwenye anga ya juu.
Ndo Trump alitangaza kwamba nimemtuma Musk aende aka
Musk ndo anasema nitapambana kuwatoa, wako huko.
ilikuwa February ndo tulijua watarudi, lakini February
na watu wenye
Unaona?
inavyoenda bado.
teknolojia nzuri ya kuweza kuwachukua ni Warusi, lakini kwa vile ya bifu yao inabidi tu wapambane.
Kwa my point is kwamba kwenye teknolojia technical faults au makosa haya huwa yanaweza kujitokeza.
Watapambana.
Tusimbagaze sana Mheshimiwa Rais.
Okay. Sawa sawa. Sasa nilikuwa nataka kuzungumza issue ya Afrika Kusini pamoja na Rwanda.
Na Rwanda.
So kuna huu mvutano wa kidiplomasia ambao ulianza kwenye posti ya X ya Rais Ramaphosa. Katika chapisho hilo, rais alithibitisha kuwa alikuwa ameongea na Kagame kuhusu mzozo unaozidi kuongezeka na kwamba wote wawili walikubaliana juu ya ulazima wa haraka wa kusitisha mapigano na kurejesha mazungumzo ya amani kati ya pande zote zinazohusika katika mgogoro. Hata hivyo, Ramaphosa alisisitiza baadaye kuwa uwepo wa wanajeshi wa Afrika Kusini katika DRC haukuwa tamko la vita dhidi ya taifa au nchi yoyote, tamko ambalo lilionekana kuilenga Rwanda. Waziri wa Ulinzi wa Afrika Kusini Angie Motshekga alikuwa na mtazamo tofauti kidogo, akiwaambia waandishi wa habari, hakuja kuwa na uhasama kati yetu, ni kwamba walipokuwa wakifyatua risasi juu ya vichwa vyetu, rais aliwaonya kwamba ikiwa wataendelea kufyatua tutachukua hilo kama tamko la vita. Lakini Ramaphosa alienda mbali zaidi kwenye X akisema kuwa walinda amani waliuawa katika mashambulizi yaliyofanywa na M23 kwa makusudi. Akaongeza wanamgambo wa jeshi la Rwanda RDF. Quote, wanamgambo. Tamko hili lilimkasirisha Kagame ambaye alisema matamshi yaliyotolewa na maafisa wa Afrika Kusini akiwemo Ramaphosa yalikuwa ya uongo na upotoshaji. Jeshi la Rwanda ni jeshi, si wanamgambo, Kagame alijibu kupitia X. Rais Ramaphosa hajawahi kutoa onyo la aina yoyote, labda kama ilitolewa kwa lugha yake ya asili ambayo sielewi. Alichofanya ni kuomba msaada ili kuhakikisha jeshi la Afrika Kusini linapata umeme, chakula na maji ya kutosha. Tutasaidia kuwasiliana juu ya hilo.
Na hilo tutasaidia. Sasa hapo ndipo anapoingia kwenye shida. Yaani wewe unaombwa kama nani wakati wewe huhusiki kabisa na kinachoendelea pale. Hawa watu wanaopigana, you have nothing to do with them. Sasa kwa nini mtu aseme bwana maji, maji, yani nikiwa nafanya cross examination mahakamani, maana nitakuuliza kwamba
Hapa kisheria umejifunga hapo. Umekiri kwamba wewe upo hapo na unahusika.
kwamba wewe unasema au husiki na au hujui chochote, wao kwanza watu hawatokei kwenu. Lakini unamwambia mtu nitakusaidia hilo ombi lako la kuhakikisha wale wanapata maji sijui na mahitaji mengine.
Yeah.
Kwa technically ni kama inaonekana wewe na wale watu mna mahusiano na mnaweza kuwafikia. Kama mnaweza kuwafikia, mnawafikia kwa hili la maji tu au kuna mengineyo? Kwa hiyo wakati mwingine kauli nazo zinaweza zikaleta maswali mengi zaidi ambayo yanazidi kuleta ukakasi kwenye ushiriki wa Rwanda hasa
Kwenye hiyo issue.
Na nadhani Brother Sky, kwa sababu viongozi wa nchi hawa kina Ramaphosa na wengine wanapokuwa wanaongea na President Kagame mheshimiwa, kwa sababu ni rais wa nchi, sisi tunavyoongea hivi hatumaanishi tunaikosea nchi heshima, but we are just stating the facts na vitu vinavyoongelewa.
kwenye hii jambo.
Sasa wale wanavyoongea wanakuwa wanajua kabisa, unajua nchi zina intelijensia na nini, kwa hiyo wanavyoongea sio wajinga. Kwa nini waongee na yeye wasiende kuongea na wengine? Kwa sababu wanajua kwamba yeye, yes, wasiongee na Tshisekedi au wasiongee na rais labda nchi labda wa Tanzania, lakini ameongea specifically na Kagame kwa sababu anajua ndio wanahusika wa moja kwa moja, hata kama sio husika ndio ambaye anaweza akaongea moja kwa moja na wale waasi.
Au Tshisekedi, kwa nini wasimpigie Tshisekedi?
Ukiangalia hata hawa mamluki kwa Kiswahili fasaha ambao tunasema ni mercenaries hao ambao wa nchi mbalimbali ambao walikuwa wanapigana na jeshi la wanapigana back to, yani wanasapotiana na jeshi la FARDC la Kongo, walipelekwa Rwanda. Kwa hiyo ina maana mpaka wanafikia wanavuka, wanatoka Goma wanaenda pale, unaona kwamba kuna mahusiano ya moja kwa moja ama M23 ni moja kwa moja Rwanda anaelewa kila kitu kinachoendelea. Ina maana hata na imekuwa hivyo katika historia, hata kuna muda viongozi wale walikuwa wanakaa kule, wanakaa Rwanda hivyo wanapewa ile tunasema amnesty, wanaishi kule kama nilivyosema, hata walivyodhibitiwa ile mwaka 2012, moja ya sehemu walizokimbilia ni Uganda na Rwanda, na hata walivyoamka walianzia mashambulizi yao, walianzia maeneo yale. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hivyo, lakini watu wanatakiwa tu wajue kwa kuna kitu kimoja labda hatujakiongelea sana ni Goma. Kwa nini Goma imekopo M23 wanaitaka sana? Hii pressure ambayo sasa hivi imejitokeza ndio pressure ambayo ilijitokeza 2012 back then, na ikalazimisha M23 warudi nyuma kidogo kuichukua Goma. Pressure kama hii, lakini nadhani ya sasa hivi imezidi. Ya sasa hivi imekuwa ni kubwa sana. Pengine miaka hii pia mitandao ya kijamii imekuwa ni mingi, watu wanaona vitu ambavyo vinaendelea. Tunaongelea sasa hivi wamekufa watu wanakimbilia 1000.
Which wanakufa kwa nini? Ukikaa ukaangalia ni vita tu ambavyo havina, yani havikuwa vina ulazima kiasi hicho. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia Goma, M23 wamekuwa wanaitaka, ukiangalia kama hivyo Goma ni karibu na Rwanda, pengine usafirishaji wa bidhaa kutoka Goma kuingia Rwanda, logistic ile madini na nini ni rahisi zaidi. Lakini mbali na hivyo pia unaangalia Goma ni mji ambao ni well established city, ni mji ambao umejiimarisha ukiwa na uwanja wa kimataifa, ukiwa na uwanja wa ndege mzuri, lakini mbali na hivyo pia una mifumo mingine yote ambayo wao kama wao wakitawala Goma inawaongezea nguvu yao na pengine wana matakwa yao ambao wangekuwa wanataka kwa serikali ile ya Kongo. Lakini hiki ambacho walisema kwanza wanaanza kumarch kwenda Kinshasa, japokuwa Kinshasa huwa iko mbali sana na ilipo yani so mchezo yani
Zaidi ya kilomita 2500 almost kutoka Goma.
yani ukiangalia huwa ni distance ambayo ni mbali sana, iliwekwa Kinshasa mbali sana, na ndio ulikuwa tangu ulikuwa unaitwa Leopoldville, mji ambao ndo ulikuwa makao makuu tunasema ya kipindi kile cha Wabeljiji wanaitawala.
Mbali sana. Leopoldville.
Kwa hiyo ukikaa ukaangalia kusema watamarch mpaka kule, inamaanisha hiyo ni regime change ambayo inakuwa sio maneno ambayo ni mazuri sana. Sasa wakifanya regime change ina maana Kongo inakuwa nini? Sasa tumesema ni proxy kwamba inakuwa a vassal state or what. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia unaona, nadhani kwenye solution tutaongelea, lakini Goma ilikuwa ina symbolic importance, lakini pengine pia walitaka kuonesha kwamba sisi bado tuna nguvu ya kutosha na ndio maana tumeichukua Goma. Lakini so far M23 kusema kweli inatakiwa yani ipatikane solution ya kudumu, pengine hili linaloendelea lisiwepo. Nadhani nikirudi kwenye solution nitakuwa ya sawa.
Tuanze, twende tunamalizia hapo hapo na sababu ndio tunakuelekea.
Yes, basi nimalize mimi maoni yangu, maana hapa kila mtu atakuwa na maoni yake kwenye swala la suluhisho.
Yeah.
Kama nilivyosema, Wakongomani wanakasirishwa sana, si kama swala si kwamba sijui nani awe raia. Unaweza hata mzungu akawa raia as long as anafuata kanuni zetu, kwa sababu mipaka tayari iko, they are there to stay. Lakini swala ni ile ni kwamba imeonekana ile jamii imekuwa inatumika, kwamba kuna ajenda wamekuwa wanatumika, na of course ukikaa ukaangalia kuna mambo ambayo yamekuwa yanafanyika mabaya sana. Hawa waasi wamekuwa wanabaka watu, wamekuwa wanaua watu, yani unakuta kijiji kinakuwa uprooted kabisa, watu wanauliwa kwenye kile kijiji, yani mpaka unajiuliza hivi kweli Mwafrika mtu mweusi anaweza akamfanyia hivi mtu mweusi mwenzie? Unakuta kama wamepita sehemu, wewe ukihisiwa tu labda kuna namna unatoa taarifa zile, unauliwa na pamekopo hamna ile rule of law. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia unaona vitu kama hivi, pengine ndio maana Wakongo wanakuwa wanachukizwa sana na hiko ambacho kimekuwa kinaendelea huko. Kwa hiyo sasa solution ama suluhisho ya kudumu mimi niliokuwa nafikiria, ukiongelea hizi kuwapa sijui mamlaka, madaraka, huyu apewe madaraka haya, walipewa madaraka kina Jean Pierre Bemba huko. Ukija ukaangalia kina Moise Tshombe way back, ukirudi miaka ya 60, kina Bosco Ntaganda, wote hao walipewa madaraka.
Kina Bosco Ntaganda.
Ukirudi huko way back watu walikuwa wanapewa madaraka, lakini yani ni ngumu sana kumridhisha binadamu. Utampa waziri mkuu, ataona waziri mkuu haumtoshi. Ndio maana nikasema inatakiwa kuwawezesha Kongo wawe na jeshi imara. Hawa viongozi wetu wa SADC tunajua wana miundombinu South Africa, inatakiwa wachukue hata brigade bana, wa Kongo 1000 waje tunaweka sehemu. Hiyo ni brigade nzima. Tanzania chukua wa Kongo 1000 wafundisha warudi Kongo, chukua wengine 1000 fundisha warudi Kongo. Hata kwa expenses za Kongo yenyewe si ni nchi igaramie gharama zile, lakini nyinyi mna material ile support, mna mafunzo makali ya kijeshi. Jeshi liwe, kwa sababu hamna namna pekee ya kurudisha rule of order sehemu yoyote bila kuwa na dola iliyo imara. Leo Goma imedondoka. Ukiangalia sababu kubwa za Goma kudondoka, unaona kabisa huku Eastern huku Kivu, I mean ili province ya Kivu, ukiangalia serikali haikuwa na nguvu ya kutosha, haikuwa na uwezo mkubwa wa kutosha wa kijeshi, ndio maana imefanyaje, imedondoka. Sasa una hawa ili waweze, watategemea lini UN, watategemea lini majeshi ya nje ya nchi? Kwa hiyo ni wenyewe wawezeshwe. Hiyo ndio solution pekee ya kudumu, kama alivyosema ndugu yangu Henry kwamba inabidi matatizo ya Afrika tuyashughulikie sisi wa Afrika, sio tunaenda tunachukua mara msaada sijui mara tutegemee Marekani, mara sijui UN, mara tutegemee sisi wenyewe. Na ili sasa sisi wenyewe tuweze kumsaidia huyu mwenzetu Kongo aweze kuimarisha amani, lazima yawe majeshi yana nguvu. Majeshi yakiwa na nguvu, hapatotokea kiongozi yoyote wa waasi atakayeanzisha uasi, kwa sababu atakapoanzisha uasi atakuwa suppressed, awe ni M23, awe ni sijui ndo kina wao waliondoka kina Wamba dia Wamba na wengine wote ambao wataanzisha uasi, kwa sababu hivi tunamuona kuna M23, lakini pengine kuna vikundi hata 50 vinafika mawalords ambao wako na hawa M23 wenyewe nasema waliungana na vingine. Kwa hiyo solution pekee ni Kongo kuwa na jeshi imara sana, na hilo jeshi imara litapatikana endapo watasaidiwa kupewa mafunzo ya kutosha Wakongomani wenyewe, kwa sababu watu Kongo wanao, wana population ya watu zaidi ya milioni 123. Niambie nani ana population kama hiyo East Africa? Kwa hiyo watu Kongo wa Kongo wanao. Kwa hiyo mimi naona solution ndio hiyo.
Okay, sawa sawa. Henry, solution na katika hiki kipindi unahisi nini kinaendelea kutokea?
Solution kama mimi nilivyosema awali kwamba kama pande zote zitaendelea kutumia hisia kali, ili jambo litakuwa gumu sana. Mimi nimekuwa nikisema hivi hata kwenye issue ya Israeli na Palestina, it's the same. Yani nilichojifunza mimi kwenye vita, mwisho wa siku mtapigana, lakini silaha huwa haina mshindi wa kweli. Utahisi umeshinda, lakini baadaye mwingine naye atahisi ulimonea. Kwa dialogue au mazungumzo ya dhati, sincere, ni nzuri zaidi kwa mtazamo wangu, kwa sababu sipingani sana na Masubi, kwa sababu hiyo ni moja ya weakness ya serikali ya Kongo, kwa maana ya jeshi linaonekana kidogo halina nguvu. Lakini pamoja na kuimarisha jeshi, ni vizuri nchi ikawa na stability. Kwa hiyo zile pande zinazohasimiana zile ni vizuri zikatafuta namna ya kuja mezani na kuzungumza. Na pia nchi jirani, ikionekana kuna watu wanakutuhumu au wanakushutumu, hawanyoshi vidole kwingine, yani kuna sehemu pananyoshwa vidole, ni vizuri pia kuona jinsi ya kujitathmini na kuwa sehemu ya suluhisho, sio kuendelea kuwa sehemu ya tatizo. Kwa hiyo kwa sababu hili jambo limekuwa la muda mrefu, Rwanda, si jumuiya ya kimataifa, kila mtu anasema hivyo. Kwa hiyo kwa sehemu moja ama nyingine, pengine na wao wanaweza wakaangalia namna gani ya kuondokana na hili. Ila all in all, kama mazungumzo ya kweli na ya dhati hayatafanyika na pande zote, kwa sababu mimi kwa Kongo nilivyoistadi migogoro yake toka imepata uhuru, nimegundua kwamba yani vikundi na uasi, kupigana na kushambuliana ni vitu vimekuwepo kwa muda mrefu, kiasi kwamba ni kama kuna baadhi ya makundi na generation inahisi hayo ndo maisha, yani inatengeneza kama ideology fulani kwamba yani kupigana, silaha, mabomu ni vitu vya kawaida, kwa sababu mtu toka kazaliwa anapumzika kidogo mabomu, risasi, inakuwa kama wanasema ni the order of the day. Kwa ni vizuri wakijitathmini na kutafuta suluhisho, mjadala huu ufanyike mezani, watu wakae mezani wazungumze. Lakini inawezekana kama watu hawana dhamira za kweli, ikapelekea pia hata hapo mezani pakawa pia panaonekana hapana maana au pagumu. Kwa hiyo lazima watu wawe na dhamira ya kweli, yani onyesha kwamba bwana, mimi niko radhi kutaka kufanya mazungumzo na wewe, au tuko radhi kuzungumza. Na viongozi wetu pia waendelee kuongeza mbinyo, waendelee kuongeza mbinyo ili hawa watu kwa sehemu moja ama nyingine waweze kukaa chini na kuzungumza. Na lastly, kwa sio kwa nani tunasema
Last but not least.
yes, sio la mwisho, lakini sio la mwisho kwa umuhimu, of course.
Sio kwa umuhimu.
Ninafikiri AU pia, yani Umoja wa Afrika ni kama Ni kitu ambacho kinaonekana kimefeli kutatua changamoto za Afrika. Kinashindwa kutumia mandate yake. Kwa hiyo AU na yenyewe inabidi ijitathmini nafasi yake, kwa sababu wote tunafahamu moja ya changamoto kubwa za Afrika ni migogoro na vita za hapa na pale za ambazo zimekuwa hasa kwa eneo la Kongo ni za muda mrefu. Na tusisubiri UN au mjomba sijui nani kutoka au shangazi kutoka Ulaya huko au nchi zilizoendelea mabepari ndo waje watusaidie. Na in fact I think wao huenda wao wanaona hili jambo ni safi tu, kwa sababu pia na wao wanapata nafasi ya kuuza silaha, silaha zinatoka kwao. Pia madini hayo ambayo tumeyazungumza kwa njia ya kawaida yanaweza kawa ni gharama zaidi kuliko yanavyouzwa kwenye masoko meusi haya, unaona. Kwa hiyo lengo lao sio stabilization ya Afrika, hiyo tujue wa Afrika. Kwa hiyo mtu anaponiambia nimeongea na simu na fulani kiongozi wa hatukatai, lakini kabla hujaongea na hao umeongea nini na wenzio huku wa Afrika, AU, nitegemea useme nimeongea na kiongozi wa AU hivyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na tuache kujiexpose kutafuta msaada kwa mataifa ya nje, unaona, kwa sababu nimeona wengine pia wanasema hawa wawekewe vikwazo na nchi fulani za kule. Kwa hiyo bado wazungu tunaendelea kuwaonyesha kwamba wao ndo wana nguvu ya kupull shots au the strings, kuvuta hizo kamba. Kwa hiyo kikubwa ni mazungumzo mezani, lakini tuwe na dhamira ya dhati tunapokwenda kuzungumza. Kama hiyo inashindikana, nchi wanachama wa Africa, I mean wa East Africa, SADC na African Union waone namna ya kufanya, na where necessary sasa tuwe basi na vikosi ambavyo viko stable, ambavyo pale mtu anapo misbehave na mbishi, tuwe tuna uwezo kwa mmoja wetu kuweza kumshurutisha. Kwa namna hiyo tutatoa onyo kwa watu wengine ambao wanajaribu kufanya chokochoko kwa wengine kwamba bwana, umoja wa bara hili hautolerate vitendo vya kichokozi na vinavyosababisha ukosefu wa amani kwenye eneo la Afrika. Kinyume na hapo itakuwa ni watu wanajua mtaandika maneno, mtaongea tu, mtatoa kauli, lakini hamna mnachoweza kufanya. Lakini pia mahusiano kwenye level ya nchi na nchi, kama kweli kwa wingi wetu tunaona nchi fulani inaleta shida, basi tuwe tuna collective punishment. Yani maana yake hata kwenye familia, kama kuna family member, niliona watu Moshi huko Disemba sijui ile niliona kwenye mitandao mtu kachapwa viboko na mbele ya mtu mzima, kwa nini umemtelekeza mkeo na watoto?
Chapa viboko sana. Kamtelekeza mwanamke wake.
Ile yule mtu kwa viboko vile na wengine pale wanaokuwa wanaona oh, hapa haiwezekani. Kwa hiyo Afrika haina mechanism of collective punishment, yani mfumo ambao una adhabu ya pamoja ambao utamfanya mtu afeel pinch ya kwa nini haipaswi kumchokoza ndugu yako, kwa sababu sisi wote ni ndugu.
Sisi tunataka tuadhibiwe na mtu wa nje ndio tuone adhabu.
Rwanda, Congo, yani sisi tuwe exactly adhabu yetu sisi tunaifili ikitoka Marekani, ikitoka wapi. Kwa hiyo we need to create mfumo huo. Mfumo kisheria tunasema ni deterrence. Ni kama nchi inaposema ukifanya kosa hili, ukifanya hivi unafungwa miaka 30, 40. Ile maana yake ni mfumo wa adhabu ambao unakufanya kabla hujafanya hilo jambo ufikirie mara mbili mbili kwamba niko tayari kufesi hiki. Kwa hiyo ile inasaidia kuwapunguza spidi baadhi ya wakosaji ambao kama isingekuwepo hiyo huenda wangekuwa wameshafanya hayo makosa pengine mapema zaidi.
Sawa sawa. Sma, tumalizie kwako.
Mimi nadhani jibu liko mbele ya macho yetu, lakini huenda Waafrika wengi tunalifumbia macho. Na nianze kwa kauli ya hayati Mwalimu Nyerere. Anasema hivi: amani ya kudumu inaweza kupatikana ikisimamiwa na Waafrika na kulindwa na Waafrika, na tukihitaji msaada wa nje kwenye mikutano iwe kupitia Umoja wa Mataifa ambayo sisi ni wanachama na sio nchi binafsi. Kwamba yani amani ya Afrika isimamiwe na nchi binafsi, ambacho ndo exactly ambacho kinatokea sasa hivi. Mtu fulani anampigia nchi fulani ili kuangalia sisi tuna soti vipi, au nchi fulani naye kiongozi mwingine naye anampigia kiongozi wa mtu mwingine ila njia ya kwetu sisi ni kuisoti sisi wenyewe. Na nimesema kwamba jibu tunalo mbele ya macho yetu, lakini nadhani ujasiri hatuna.
Kuna quote moja ambayo hichi kitu natamani Waafrika tuamke, na as long as hatutoamka ndo yale yale ya Kongo tumeongelea hapa, Henry kataja karibia miaka 140, na kuna nchi ambazo sasa hivi so far bado tuko katika ukandamizaji wa nchi za kikoloni kwa sababu tunadhania kwamba huenda wakabadilika, huenda wakatusaidia, huenda. Sikia Bwana Frederick Douglass anaelezea, anasema hivi: power concedes nothing without demand, kwamba nguvu hii ndo nature. Na kuna siku nilikuwa namsikiza Vusi alielezea vizuri sana kwamba mwenye nguvu hata siku moja hatoacha ubabe wake kutumia nguvu zake bila kuwa challenge, bila kuwa kuna sababu yoyote, kwa sababu anaenjoy zile. Kwa hiyo mnyonyaji ataendelea kunyonya as long as there is nothing to disturb him or kumchallenge. Na anaendelea kusema it never did, haijawahi kutokea kwamba power concedes anything and it never will, na haitotokea. Yani sasa kuiweka kwenye context kwamba nchi wa koloni na nchi wanyonyaji hakuna siku watamka akasema kwamba sisi hatutaki tena kukunyonyeni, o sisi hatutaki tena nyinyi mwe mna amani, o sisi hatutaki tena nyinyi mnyanyuki.
Muwe na amani.
Haitokuja, haijawahi kutokea wala haitokuja kutokea. Find out just what any people are quietly submit to, and you have found out the exact measure of injustice and wrong which will impose upon them. Sasa hii naishia hapa, ni ndefu kidogo, lakini ya Bwana Frederick Douglass. Natamani watu wakae wasikilize. Kwa ufupi wanasema hivi: mdhalimu hataamka siku moja atasema mimi nitaacha kudhalimu. So wale watu ambao wanatuletea matatizo ya kutoka nje, hakuna hata siku moja wataamka watasema kwamba kwenye madini yenu sisi tumekuwa tunafaidika sana, sasa hivi imetosha na nyinyi mfaidike. Au migogoro ambayo mnayo ambayo sisi ndo tunaisababisha, hatutaki tena kuwe kuna amani. Sasa nimesema kwamba jibu liko mbele ya macho yetu. Tumeona mfano hai, nchi za Sahel State, nchi tatu ambazo sijui tulikuwa tunaongelea on camera or off camera kwamba wamekuja kurealize kwamba zao la vitunguu lina pato kubwa na lina faida kwa taifa kuliko uranium. Ilikuwa ni online au offline ile?
Offline kwa.
Offline tulikuwa tunaongea kwamba nchi za Sahel zile tatu zilizojiunga.
Yeah.
Actually ni Niger yule Tiani, kiongozi wao wa kijeshi ambaye ndo anaongoza ile taifa sasa hivi, alikuwa anahojiwa akaeleza hiyo issue ya kwamba wakati Ufaransa wapo yani gharama, I mean kipato kinachoingizwa na vitunguu, zao la vitunguu hivi tunavyokula nyumbani, inaonekana ni kubwa kuliko wanachokipata kama taifa kutoka kwenye madini hali adimu ambayo ni sensitive kama uranium.
Tiani, Kama uranium. Kwa hiyo ukiangalia zile nchi zimeonyesha mfano kama Ivory Coast, jamaa alichokifanya Traore, Burkina Faso alichokifanya na jinsi hali ilivyobadilika, uchumi ulivyobadilika, raia, elimu na vitu kama hivyo.
Burkina Faso
Na sio yeye tu, hata before ukiangalia nani Sankara alichokifanya ndani ya miaka 4 ni maajabu, na alikataa misaada ya kutoka nje.
wakati wa Sankara.
Umeona? Kwa hiyo actually juzi nimekutana na statistics na fact, nikabaki nikashika kichwa. Unaambiwa baada ya World War 1 Ujerumani ilikuwa inapewa msaada, Uingereza ilikuwa inapewa msaada, Sri Lanka ilikuwa na Singapore zilikuwa zinapewa msaada, Ujerumani ndani ya miaka 20 waliweza kujikwamua kwenye kutaka msaada, mpaka sasa hivi wao ndo wanatoa msaada. Imagine kwamba nchi ambayo ilikuwa kwenye hali mbovu sana ya kiuchumi kama Ujerumani, Uingereza na wengine ambao walikuwa kwenye hali mbaya, walikuwa wanapokea misaada kama sisi ambao tunapokea misaada, nchi na miaka 60, nchi na miaka 40, mpaka leo tunaendelea kupokea misaada. Lakini kuna nchi ambazo zilikuwa zinapokea misaada zimeweza kujikwamua na zikatoka. Nani mfano nani tulikuwa tunaongelea East African Community. Hivi unajua East African Community, huu umoja wa East Africa ni wa zamani kuliko EU, umoja wa Ulaya. Umoja wa Ulaya umeanzishwa baadaye sana baada ya East African Community ile ambayo ndio original.
EAC ya kwanza.
AC. EA.
Kenya, Uganda na Tanzania ambao ndo the originators, ndo waasisi wa East Africa, ilikuwepo zamani kabla ya EU, lakini kwa sababu fulani katokea ikafeli. Imekuja EU, wameweza kujiorganize vizuri na wamekuwa na mafanikio makubwa, umoja wao umewaletea nani. Sisi wa Afrika nadhani tuna matatizo kwa sababu Swala la muda mimi kwangu sio hoja, kwa sababu Sahel regions, nchi za Sahel zimeanzishwa zina mwaka sasa hivi au miaka miwili.
Zina barely one year. Yaani kwa maana toka wameunda hilo, wameweka nini makubaliano ya kuunda hilo shirikisho, it's barely a year.
Barely one year. Yes.
Kama mwaka.
Lakini tumeona nani, tumeona Ghana wameamua kwamba kuitambua rasmi, watatuma mwakilishi.
Na juzi nimemwona Traore ame nani passport ya hiyo ya Sahel, yani passport ya pamoja ya hizi nchi za Sahel.
Sahel.
Juzi tu Traore alikuwa ameshare nani taarifa akichukua hiyo within a year,
Kwa hiyo ni viongozi yani, kwa hiyo tunasema mfano, na naomba nieleweke niliposema wale wanachokifanya watu wasije wakachukulia kwamba naongelea mapinduzi au mambo ya kijeshi. No, ni maamuzi magumu kama walivyofanya wale. Kwa hiyo kwa sababu yes, kwa sababu haya matatizo yanaletwa kutoka nje, sio ya kwetu.
hasa ya kukataa unyonyaji.
Leo hii hizi nchi ambazo ndo Kongo zinafaidika na Kongo zikiamua zikati, alafu wabaki wa Afrika wenyewe, tunapata solution. Kwa sababu Afrika pamoja na changamoto za hapa na hapa, lakini kwenye historia yetu hatukuwahi kuwa na hizi chokochoko za hivi. Kuna kipindi kingdom ilikuwa inapambana na kingdom, kabila na kabila, lakini sio kwa namna hii ya kichokozi na uasi na kukandamizana na matatizo kama. Kwa hiyo nadhani as long as sisi tunakubali watu exploit, wataendelea kutu exploit as long as mpaka tutakapoamua. Ndio maana power concedes nothing without demand, it never did, it never will. Kwa hiyo natamani kwamba watu tuamke, tuwe tuna uwezo wa kusema no means no. Tutaona kwamba vitu vyetu tutavisoti vyenyewe, na nilianza na quote ya Nyerere kwamba matatizo yetu tuyasoti sisi wenyewe, acha tukosee tutajifunza, acha tuharibu tutajifunza, tutaikana sawa. Alafu umeongea kitu cha msingi sana kwamba in a collective punishment.
Yes.
Hivi unajua tunaweza hizi East African Community zikiamua na SADC tunamaliza hivi vita ndani ya siku moja, kwa sababu Rwanda is a landlocked country. Tukisema sisi tuna kwamba jamani, nyinyi mnabidi mmalize hivi vita, la sivyo tunakunyimeni access ya air, tunakunyimeni access ya sea, tunakunyimeni nini. It's a collective punishment. Kwa hiyo uwezo tunao, lakini kuna nchi ambazo zinaomba nchi za kule zimwekee vikwazo hawa ndo wamalizane. So nadhani we need to change our mentality ili kuweza kutoboa. Na nimalizie kwa nani na hivi unajua tulikuwa tunaongelea mgogoro kati ya maneno ya kutupiana maneno kati ya South Africa na Rwanda. Hii ni fun fact. Unajua Rwanda ishakuwa nani, South Africa ishakuwa nuclear power, ishaikuwaga na silaha za nuclear. Umeona? Sasa siongelei kwenye nuclear, lakini hii ni wito kwa taifa langu la Tanzania na zingine.
Wakati wa
Kuna kitu kinaitwa peace through strength, kwamba kuwa na amani kwa kutumia nguvu. Leo hii hakuna mtu ataenda kuanzisha ugomvi tu out of nowhere na mtu kama Van Damme au Jet Li au Bruce Lee au mtu, kwa sababu wanajua ana uwezo. Hata awe mnyenyekevu vipi, wanajua kwamba yule ukimchokoza kinanuka. O nchi kama Marekani na nchi zingine. Kwa hiyo nadhani nchi yangu na nchi za nani tuwe na amani kwa kuwa na strength. Kwa hiyo tujifunze, tuone, tuangalie jinsi gani tunajiimarisha ili tuweze kulinda amani kwa kuwa na nguvu.
ya nguvu.
Yaani kwamba mtu atafikiria mara sita sita.
Hiyo sera ya Trump hiyo.
Yes, ndo anaitumia. And one last thing, inaacha tu swali. Kuna mtu mmoja ambaye kwenye mgogoro sijamsikia kabisa, labda mimi taarifa hazijanifikia. Hivi Kabila Jose kaongea chochote?
Hajaongea kitu.
Yule ni rais mstaafu na
Sawa, ni mstaafu, lakini si issue inahusu taifa lake.
Hajaongea.
Leo hii kukiwa kuna tatizo asishangae tukamsikia Kikwete akiongea,
yes.
nani wa Kenya, Uhuru Kenyatta akiongea, kwa sababu ni issue inamhusu nchi yake, si ndio? Kwa
Labda ataongea, lakini bado so far.
hiyo, yeah, kwa hiyo sijamsikia kuongea chochote, so it begs some questions.
Okay, sawa. So, asante sana kwa kuwa nasi kwenye GPS hii. Bila shaka wale waliokuwa wanatuomba kwa kuanzia siku 4 zilizopita tuizungumzie hii mada ya DRC, bila shaka tumewakosha ama tumewapa kile ambacho mlikuwa mnakihitaji. Tusubiri tuone wiki hii itakwendaje, lakini tunaombea tu kwamba mambo yaishe na watu waendelee kuishi kwa amani. Frederick Bundala, Bwana Sma na
Tuwakumbushe kwamba tunajiandaa kwa ajili ya Traore na itakuwa kwenye
Oh yeah, sasa hivi bado kwanza. Platform ishakuwa tayari, we will tell them wapi ambapo, yeah, when it's ready.
When it's ready.
Au sio? Lakini vitu vizuri vitakuja kama ambavyo tulikuwa tukisema last time. Mambo mazuri sana tutakuletea siku sio nyingi sana, miezi sio mingi sana. So endelea kuwa nasi, Henry Mwinuka pamoja na Ali Masubi na DJ Sma, Frederick Bundala, hadi wakati mwingine, kwa heri. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.